Mavumbini
He's the one who can lift us from the sand and kept us in a high place.
akatuweka pa juu, si kwa uweza, si kwa nguvu, lakini Mungu anaangalia sana tabia zetu.
It is not by might. It's not by power. But God looks at our character.
Mungu anaangalia sana mwenendo wetu.
God looks at the way we walk.
Nikajifunza jambo hili, Mungu huwa anajivunia wanadamu.
And I learned this thing. God is proud of the man.
Akasema, umemwona mtu wangu Ayubu?
I said, have you seen my person Job?
Hakuna kama yeye.
There is no one like him.
Umemwona mtu wangu Ayubu?
Have you seen my person Job?
Lakini Wakristo wa leo
But my Christians of today, we are born again.
tumeokoka, hatutamani Mungu ajivunie.
We do not desire God to be proud of us.
Wokovu wetu ni kwamba maisha yetu yanyooke.
Our salvation, it is our life to go straight.
Hayawezi kunyoka kama hatujaamua kwanza kuupendeza moyo wa Mungu.
They cannot go straight if you have not decided to please the heart of God.
Lazima kwanza tumpendeze yeye.
We must please him first.
Anaweza kugeuza jangwa kuwa ziwa la maji. Orianda mashekete.
He who can change the desert to be streams of water.
Lazima nitafute kujikomba kwa yeye anayeweza kubadilisha hatima yangu, kufumba na kufumbua.
We must go on to him. For him who can change my destiny, opening and closing.
Acha nionekane najigonga kwa Mungu, lakini najigonga mahali ambapo milango yangu itafunguliwa yote.
Let me seem like I'm going into the Lord, but I'm keeping myself in the place where all my doors will be open.
Ninajigonga kwa Mungu ambaye atawaambia msimguse masihi wangu.
I am going to the God that he says, do not touch my anointed one.
Ninajigonga kwa Mungu ambaye atanifanyia njia pasipo njia.
I am going to the God that makes a way where there is no way.
Ni bora dunia inione niko nyuma,
Better the world to see me back,
kwamba nimepitwa na wakati.
that I have gone against time.
Mimi ni mtu niliyepitwa na wakati, lakini nikiwa mbele za Bwana niko kwenye majira ya Bwana, maana yeye ndo ameshika majira yangu.
I am a person who doesn't go with time. But when I am in front of the Lord, I am in the seasons of the Lord. Because He's the one who has my seasons.
Anajua mwanzo, anajua mwisho kabla ya mwanzo,
He knows the end before the beginning.
na anajua kuingia kwangu na kutoka kwangu.
And He knows my entering when my going out.
Maana Biblia inaniambia mawazo ninayowazia ni mema, sio ya mabaya.
Because my Bible says, the thoughts that I thought of you is good and not of evil.
Ni bora nitafute kumpendeza yule ambaye ananiwazia mawazo yaliyo mema.
It's better I seek the one who thinks good thoughts of me.
Nataka nisimame kwa ujasiri.
I want to stand with all confidence.
Chini ya jua usitegemee wala usiwaze kwamba kuna mwanadamu anaweza akakufikisha.
Under the sun, do not expect all think that there is a man who can take you there.
Yuko Mungu tu anayeweza kufanya maisha yako yakawa kufumba na kufumbua, ukawa na jina lipitalo majina yote.
It is only God is the one who can make your life opening and closing. You have a name above all names.
Hata wale ambao walikuona hujasoma wakaja kwako wakikneel down, kwa sababu yeye ni Mungu abadilishaye hatima zetu,
Even those who found that you have not educated, they come to you kneeling down. Because He is the Lord that changes our destinies.
na yeye ni Mungu anayefanya aibu zote anatuvua, anatuvika heshima.
And there's a God that does all shame He takes out and he gives us respect, honor.
Nimekuja kukwambia, tafuta kumpendeza Mungu, amua kuishi maisha matakatifu.
I've come to tell you, seek to please God. The desire to live a godly life, there is a day He will take out the shame, opening and closing.
Ipo siku atakuvua aibu, kufumba na kufumbua. Itakuja asubuhi moja tu ambapo maisha yako yatageuzwa.
It will come one morning that your life will be changed.
Itakuwa ni jioni moja tu utapokea simu yenye nguvu na maisha yako yatabadilishwa.
It will be one evening. You receive a call and your life will change.
Itakuwa ni mchana mmoja tu, siku ambaye haukutarajia, siku ambaye watu wote wamekukataa, siku ambaye huna mlango.
It will be one afternoon. The day that you did not expect. A day where everyone has reached. A day where they have no door.
Yeye Bwana atasababisha mlango.
And the God will open the door.
Ariandabasheketebo.
Yes.
Ni kufumba na kufumbua, kwa sababu Mungu anapendezwa na watakatifu wake.
Opening and closing. Because God is pleased with his Holy One.
Mawazo anayekuwazia Mungu, mwana wa Mungu, ni ya mema, na kama ni ya mema, sema no kufeli.
His thought that he thinks of you, God, it is of good. And if it's of good, say no failure.
I'm not failure.
I am not a failure.
I'm not failure, kwa sababu ninaye Baba
Because I have the Father.
na mawazo yake ananiwazia mema.
And his thoughts, he thinks good of me. Amen.
Naweza nikawa sina thamani machoni pako,
I cannot have value up on your eyes.
thamani yangu mimi iko juu.
My value Is above.
Wokovu wangu mimi, thamani ya wokovu wangu, utumishi wangu naweza kwako hauna faida.
The value of my salvation. My servant, my ministry might not be,
Na ukaushusha kabisa kwamba hana kitu, lakini aliyeniita mwana wa Mungu, kuna taji linanisubiri.
and you can degrade it that I don't have anything. But the one who calls me, there is a crown that is waiting for me.
Kwa roho ya mtu mmoja kunielewa.
For only one soul to understand me.
Usitake mwanadamu akakujua sana.
Do not want for a man to know you.
Tafuta Mungu akujue sana.
Seek God to know you more. Yes, yes.
Usitake kuwapendeza wanadamu.
Do not seek to please man.
Hata ukiwapendeza kuanzia asubuhi mpaka jioni,
Even if you please them from morning to evening, they will leave you.
watakuacha. Yuko mmoja ukimpendeza, anakupeleka utukufu hadi utukufu.
There is only one when you please him. He takes you from glory to glory.
Naongea na mtu.
Yes.
Mungu wetu, ukianza kuishi maisha matakatifu, ukiamua kumpendeza, anakupeleka utukufu hadi utukufu.
Our God, when you start living a holy life, when you decide to please him, he takes you from glory to glory. Amen.
Nasema utukufu hadi utukufu.
I said glory to glory.
Unaenda na miguu, usikate tamaa.
You're going with your feet. Do not lose hope.
Utukufu wa renji unakuja.
The glory of a range is coming.
Ninaongea na mtu mahali hapa.
I'm speaking with person here.
Unapanga nyumba na umechoka kulipa kodi, kama ishivyo Mungu.
You are renting a house and you're tired of paying rent. Like the way God lives.
Nataka kutabiria mtu mmoja kwamba kumekucha kwenye maisha yako.
I want to prophesy to one person. It is sunrising.
Kumekucha kwenye maisha yako.
It is sunrise in your life.
Kumekucha kwenye maisha yako.
It is sunrise in your life.
Bado kitambo kidogo utakuwa na nyumba yako.
It's just but a moment. You'll have your own house.
Itakuwaje hata mimi sijui, lakini ninamwamini aliyekuita.
How it will be, I don't know. But I believe in the one that has called you.
Ukitembea kwenye maisha matakatifu, dhambi inatutenga mbali na uwepo wa Mungu.
When you walk in the life, in a holy life, sin separates us from the presence of God.
Dhambi inazuilia baraka.
Sin blocks up the blessings.
Dhambi inazuia mpenyo, mwana wa Mungu.
Sin blocks the breakthrough.
Dhambi haiwezi kukupa uende utukufu hadi utukufu.
Sin cannot make you go from glory to glory.
Dhambi ni speed governor ya maisha yako.
Sin is a speed governor of your life.
Baraka zako ziko pale, lakini roho ya wivu inakwambia huwezi kwenda.
Your blessings is there. But the spirit of jealousy is saying you are not going.
You are mine forever. Roho ya chuki inakwambia hapa utoki.
The spirit of anger is saying you're not going.
Mungu amekwambia wewe ni mwanamke mkuu, lakini usipokuwa na pendo, kuwapenda wengine, ukuta lazima usimame.
God is telling you you are a great woman. But if you don't have love to love others, a wall must stand. Tell us, Mama, tell us.
Tunatwanga maji kwenye kinu
We are just
mwaka kwa mwaka.
year after year, we are living a life
Tunaishi maisha ambayo hayana madhihirisho.
that does not have any manifestation.
Mungu wetu anatukanwa.
Our God has been laughed upon.
Kuna watu wanadharau wokovu wetu.
The other people who despise our salvation be angry.
Hebu kasirika basi. Kasirika basi.
Be angry.
Alafu anza kujipekua.
Now start seeking yourself.
Ni wapi nilipoangukia?
Where is the place that I fell?
Kitu gani kinasababisha ugumu?
What makes all this hardship?
Je, ni mizimu?
Is it ancestors?
Je, ni miungu?
Is it the gods?
Ama tabia kama ukuta?
Or is it a habit as a wall?
Tabia mbaya, mwenendo mbaya kama ukuta.
A bad character, bad habits. It's like a wall.
Unapokuwa sio mtu mwaminifu kwenye kazi fulani, unaacha kazi na maskendo.
When you're not a faithful person in certain job, you are leaving a job with scandals.
Nisikilize, hata ukitafuta kazi kwingine, kile ulichokifanya kitakuwa ukuta.
Even if you look for a job somewhere else, and what you have done will be like a wall.
Watasema unamwajiri huyu, alikoacha kazi alipigana na wenzake ofisini.
They say you are hiring this one where he left a job. She fought with others in the office.
Ni kweli ana uzoefu wa kazi, lakini ana tabia ya ukorofi.
It is true she has the experience of the job, but has
Ana tabia ya ukorofi. Huyo mtu mwenye tabia ya ukorofi
this person who is has a troublesome habit
anaikoza kazi ikiwa wazi.
leaves a job while it's open,
Ana tabia ya ulevi.
has a habit of drunkenness,
Anatembeaga na wafanyakazi wenzake maofisini.
works with other employees in the office, is a thief,
Ni mwizi, muongo.
A liar.
Hivi hujawahi kuona msichana akifika mahali wasichana wenzake wanatawanyika?
Have you not seen? When a girl lives in a place other girls lives,
Anafika mahali hana marafiki.
gets into a place that does not have friends, a bad character as a wall.
Tabia mbaya kama ukuta. Kwa sababu akikaa katikati ya wenzake, maneno aliyoongea hapo
Because he will live in the midst of others, the words that they speak there, they will be heard at Mbezi, will be heard at Temeke, will be heard at Ubungo.
yatakutwa Mbezi, yatakutwa Temeke, yatakutwa Ubungo. Hamwezi kumpenda mtu wa namna hiyo, manake sio msiri.
You cannot love a person like that because it's not secretive.
Naongea na mtu mahali hapa.
Am I speaking to a person in this place?
Kwa hiyo unaweza kukuta watu wengi tukisema dhambi wanakimbilia kwenye zinaa na ulevi.
So you can find other people when you say sin, they only go to adultery and alcoholism.
Kuna zaidi ya zinaa na ulevi.
There is more to alcoholism, and many Christians, alcoholism, we run away.
Wakristo wengi ulevi tulikimbia, zinaa tumeitoroka, hatupigani, hatuendi kwenye sangoma, lakini kinachoujaza moyo ndiyo kinacho najisi maisha yetu.
Adultery, we run away from it. We do not fight. We don't go to clubs. But what fills our hearts, that is one.
Tumenajisika,
We are unclean.
tumenajisika, kanisa limejajisika, kwa sababu ndani ya mioyo ya kanisa ya watu kumejaa wivu, kumejaa chuki.
We are unclean. The church is unclean. Because in the heart of people, it is full of jealousy. It is full of hatred.
Nakwambia ufalme ukifindilika, hata ndoa ikiwa ina wivu na chuki, hiyo ndoa imefitinika.
I'm saying even the marriage, when it has jealousy and hatred, that marriage is against God.
Ndugu kwa ndugu, kukiwa kuna wivu na chuki, baraka hapo haziwezi kusimama.
Relatives to relatives. When there is jealousy and hatred, blessings there cannot stand.
Hata kanisa pia, Biblia inasema ni vizuri kama nini ndugu wakikaa pamoja.
Even in church also. The Bible says it is better when relatives stay together.
Arena of liberty, watoto wa Mungu, kama mnataka tubarikiwe kuanzia leo, ni amri, lazima tupendane.
Arena of liberty. The children of God. If you want us to be blessed from today, it is a command. We must love each other.
Lazima tupendane.
We must love each other.
Lazima tupendane.
We must love each other.
Manake Biblia inasema ni vizuri kama nini ndugu wakikaa pamoja katika upendo.
Because the Bible says it is better relatives when they stay together in love.
Katika nini?
In love.
Ni kama mafuta yanayotiririka.
It is like all that goes.
Ina maana ile neema na zile baraka ambazo Mungu alinisemesha akaniambia wanaheri watakaokaa miguuni pako.
That means the grace and that blessings that God spoke to me. It says it is better that stay under you.
Mungu kwa masikio yangu aliniambia, Devotha, wanaheri wale watakaokuja kukaa miguuni pako.
God, by my own ears, told me, Devotha, they are blessed, those who stay under your feet.
Lakini uheri huo hauendi kwa watu ambao hawana upendo, ambao hawakai kwenye umoja.
But that blessing do not go to people who have no love, that do not stay in oneness.
Kama hakuna umoja kwenye mahusiano na mpenzi wako,
If you don't have oneness in your relationship with your lover, do not expect to go anywhere.
msitegemee kwenda popote. Kama hakuna umoja hata ofisini, hiyo ofisi imekufa.
If you don't have oneness even in your workplace, that office is dead.
Kwa sababu kukosa umoja kuna kuharibiana kazi, kuna kurudishana nyuma, kuna kugomeana.
Because to lose oneness, it is destroying each other's work. It is taking one's back. It is to deny yourself.
Nimekuja kutangaza, lazima tuanze moja, tusimame pamoja, tunia mamoja, tupendane, tushirikiane, tufanye pamoja.
I have come to announce, we must start one. We stand together to cry, to love, to help each other. We do everything together.
Naongea na mtu.
Am I speaking to somebody?
Ndipo hapo tutauona wema wa Mungu.
That's where we'll see the goodness of the Lord.
Ndipo hapo tutaziona baraka za Mungu.
That's where we'll see the blessings of the Lord.
Mungu hakai kwenye makwazo.
God does not stay in a bad place.
Mungu hakai kwenye vikumbo.
God does not stay in taking each other's shoulder.
Mungu anatawala na kukaa kwenye amani.
God reigns and stays in a place with peace.
Kama hakuna amani kati yako na ndugu zako,
If there is no peace among you and your relative,
hamna amani kati yako na ndugu zako nyumbani,
there is no peace among you and your relatives at home.
msitegemee kwenye hiyo familia kama kutakuwa na mpenyo.
Do not expect in that family that there will be a breakthrough.
Familia yote ambayo imebaranganyika, ambao watu wanapigana vikumbo, angalia maisha yao, kila mmoja anapiga pagumu.
Any family that is against each other, that people are taking a back in their shoulder, look at their life. Everyone is passing Passing through hardship.
Na ukikaa hata kwenye kanisa la Bwana, kanisa lenye vikumbo, mnaweza mkafurika kama hapa na kule,
And if you stay in the church of the Lord, in a church where there is, you can be filled from here to there.
tukaja tumevaa vizuri, tukasifu na kuabudu, lakini ile kama hakuna umoja na pendo, hatuwezi kuona baraka.
We come dressing nicely. We praise and worship. But if there is no oneness and love, we cannot see the blessings.
Naongea na mtu.
Am I speaking to somebody?
Maisha matakatifu yanaambatana na upendo, kwa sababu upendo unastiri wingi wa dhambi.
A holy life, they go together with love. Because love covers the sin.
Upendo utakufanya usisusie vitu vya wengine.
Love does not make you not look at the other people's things.
Upendo unakufanya utoe kwa ajili ya wengine,
Love makes you give for others.
unajidhabihu kwa ajili ya watu wengine, unafanya kwa ajili ya wengine, hasa pale ambapo hukubaliki.
You offer yourself from other people. You do for others, especially in the place you're not accepted.
Nimejifunza kutoa upendo pale ambapo zaidi hakuna wa kupokea,
I have learned to give love there where there is no one to receive it.
kwa sababu ni upendo pekee utakaofanya wamuonje Mungu wangu.
Because it's only love. Because it's to make them test my God. Amen, Mama, that's deep. Yes.
Pale unapokataliwa zaidi, pale unapodharauliwa zaidi, pale unapoanzisha kitu watu wote wanasusia, waonyeshe zaidi upendo,
Where you are rejected the most, where you are despised the most, when you start something and everybody goes away, show them more love.
kwa sababu makaa ya moto
Because the coals of fire, they'll be upon them.
yatakuwa juu yao. Mara nyingi maisha matakatifu watu hayaelewi.
Many times, a holy life, people do not understand them.
Kuna watu wanajiita watakatifu lakini hawana upendo.
People are calling them holy, but they do not have love. Kweli mama.
Kwa nini utakatifu na upendo kwa pamoja?
Why is holiness and love together?
Kwa sababu upendo unastiri wingi wa dhambi.
Because love covers the magnitude of sin.
Upendo utakufanya usiwe na neno na mtu.
Love makes you not have any word with another person.
Upendo utakufanya ndani yako usiwe na uchungu na chuki,
Love will make inside of you not have any hatred or hurt.
kwa sababu vitu vinavyotunajisi ni vitu vilivyojaa ndani.
Because the things that make us unclean are the things that are filled inside.
Hebu tufungue kwenye kitabu cha Mathayo.
Let us open the book of Matthew.
Mathayo 11, 15, 11 mpaka 20. Soma Mathayo mtakatifu 15.
Matthew chapter 15 from verse 11. Mathayo sura ya 15 mstari wa 11. Na unasema, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa, mstari wa 17 nao nasema, hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi.
Nenda 17, nenda 17. Endelea. Endelea.
Mstari wa 19, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya,
Moyoni hutoka mawazo mabaya.
uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano.
Uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano.
Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
Hayo ndiyo yanayomtia mtu unajisi.
These are the things that make somebody unclean.
Kweli hujaongea,
True, you have not spoken, but bad thoughts,
lakini mawazo mabaya, chuki,
hatred, bad feeling.
hisia mbaya. Biblia inasema jicho likiwa safi, minister,
The Bible says if your eyes is clean, and the whole body becomes clean.
na mwili wote unakuwa safi. Ina maana mitazamo mibaya
That means bad perspectives makes you unclean.
inakunajisi. Kama unadhani uchafu ni kwenda kujipaka matope, kinatoka ndani yako.
If you think being dirty is when you take mud on yourself, it comes out of you.
Tamaa mbaya, Tamaa mbaya,
Bad desires,
husuda, wivu,
hatred, jealousy, hatred, bad perspectives.
chuki, mitazamo mibaya. Macho yako yasiposafika, nakwambia hivi, hutaweza kuiona mbingu.
When your eyes are not clean, I'm telling you this, you cannot see heavens.
Na mbingu, nataka niongee,
And heavens, I want to say,
unaanza kuiona hapa.
you are starting to see it here.
Naongea na Wakristo, nisikilizeni nyinyi mnayengoja mpaka mfe mkaone mbingu.
Am I speaking to Christians? You who wait until you die to see heavens.
Tunaanza kuona mbingu hapa, tunaanza kuonja mbinguni hapa, pale ambapo madhihirisho ya kiungu yanaanza kuwa pamoja na sisi, pale ambapo baraka za Mungu zinakuwa dhahiri.
We start seeing the heavens here. We start to taste heavens here. Where the manifestation of the godly are starting to be with us. Where the blessings of God are physically seen.
Kama hatujaonja Mungu hapa, tutafikaje huko?
If we have not tested the Lord of here, how can we get there?
Sijui naongea na watu. Nyie mnangoja mfe mkamwone.
You who are waiting to die to see him.
Uliokoka ufe? Ehe. Uliokoka ufe?
Did you get salvation for you to die?
Yaani uliokoka ufe alafu ndo kamwone Mungu.
Did you get salvation for you to die and to see the Lord?
Ha? Kama hapa hatujaendesha range, mbinguni hakuna range.
If we have not driven a range here, in heaven there is no range.
Mbinguni hakuna perfume.
In heaven there is no perfume.
Mbinguni hakuna skonkonko.
In heaven there is no hills.
Mbinguni hakuna gorofa, watoto wa Mungu.
In heaven there is no story buildings.
Yote mema lazima tuyaonje hapa.
All good things we must test here.
Na tutayaonja tu endapo madhihirisho ya kiungu yako ndani yetu.
And we'll test those things if the manifestation of the God.
Kama hatujafanikiwa hapa, usitegemee.
If we have not succeeded here, do not expect.
Ni vigumu.
It is very hard.
Ni vigumu hata kufika mbinguni mwanangu.
It is very hard even to reach in heaven.
Masikini wengi tunaweza tukaishia kwenye geti la mbinguni
Many poor people, we can only live in the gate of heaven
kwa sababu mioyo yetu imehuzunika na kukata tamaa ya maisha.
because our hearts are sad and we have, do not be surprised.
Usije ukashangaa matajiri wanashangilia mbinguni
The rich people, they celebrate in heaven
kwa sababu wao hawakuwa na shida na uchungu.
because they didn't have any problems or any heart.
Usiruhusu kuweka chochote katika maisha yako moyoni.
Do not allow to keep anything in your heart.
Mwamini Mungu kwamba bado kitambo kidogo.
Believe God that it's only but a moment.
Ndio maana nilikuja na kwamba kumekucha, Arena of Liberty.
That's why I came and say it is sunrise in Arena of Liberty.
Bado kitambo kidogo.
It is just but a moment.
Mungu atakutoa nyuma, atakuleta mbele.
God will take you from back and keep you in the front.
Bado kitambo kidogo.
It is just but a moment.
Mungu atageuza jangwa lako liwe ziwa la maji.
God will change your wilderness into the streams of water.
Ni yule Mungu aliyefanya mifupa mikavu ikaishi.
It is that God that made dry bones to live.
Nina tabia moja, kukiwa na mambo magumu, namwambia Mungu, ni wewe uliyeigeuza mifupa mikavu ikaishi.
Well, I have one habit when there is bad thing, I tell God, it is you who turned dry bones and they live.
Baba, hili ni sawa na mifupa mikavu.
This is like dry bones.
Geuza e Bwana jambo hili liweze kuwa na nyama, liweze kuwa na ngozi, liweze kuwa na mishipa, lipulizie pumzi ili jambo lipate kuwa na uhai.
Change, oh Lord, this situation so that you can have flesh, to have a skin, to have bone. Breathe upon it, so this thing can have life. Amen. Yes.
Maombi ya watakatifu lazima uombe kwa ufahamu,
The prayers of the Holy One. You must pray with understanding.
kwa akili zangu.
By my intelligence.
Hata kama ukinichukua Mungu, ukiniambia kwamba Devotha unaweza ukapata pesa, nitakujibu wewe unajua.
Even God, when you take me and you say, Devotha, you can get money. I say, you know.
Lakini wewe Mungu umesema unaiamuru kusi kuachia,
But you, God, you have said, you allow that there is to live and the west to not.
kasikasi sizuie. Umeniambia utainua watu kwa ajili yangu,
You say you raise people for me.
kabila za watu.
The clans of people.
Pale ambapo akili zangu zimefika mwisho, ingilia kati, weka mishipa kwenye hili jambo, weka nyama, weka mifupa, weka ngozi.
Where my mind is in the end, come in between. Keep vessels in this. Keep flesh. We keep bones. Keep skin.
Mungu lipulizie pumzi, hela ije kutoka magharibi.
God breathe upon it. It. Oh, amen.
Maombi ya wenye dhambi ni kelele, lakini Mungu anawasikia watakatifu.
Prayers Of the sin is just noise. But God hears the holy ones.
Maombi ya wenye dhambi.
The prayers of the sinners.
Andiko linasema maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Bwana.
The scriptures say the prayers of the sinners is noise to the Lord.
Lakini maombi ya watakatifu Mungu hayadharau.
But the prayers of the holy ones, God does not despise them.
Akasema watakwenda kuniomba na mimi nitasikia na kuwajibu.
They said, and they'll go to pray for me, and I will hear and answer them.
Naongea na mtu mahali hapa.
Am I speaking to somebody here?
Wewe ukiombaga unaombaga nini?
When you pray, what do you pray?
Tenda tenda. Nenda na hoja kamili.
Go with clear,
Mtakatifu wa Mungu, prophet, lazima uende na hoja kamili.
a holy one of God. You must go with complete speaking.
Simama usiku wa manane.
Stand in the middle of the night.
Mwambie mimi ni mfupa mkavu.
Say, I am dry bones.
Sina nyama, sina mishipa, sina ngozi.
I have no flesh. I have no bones. I have no skin.
Nimekuja kukwambia wewe uliyeigeuza ile mifupa, wewe ni yule yule.
I have come to tell you, you who change the dry bones, you are the same one.
Rekebisha maisha yangu. Yape nyama, yape nyama, yape ngozi, yape mishipa, yapulizie pumzi maisha yangu, yapate kuwa maisha yenye utukufu.
Correct my life. There is flesh. Give it flesh. Give it skin. Give it vessels. I breathe upon in my life and be a holy life.
Nataka kwenda utukufu hadi utukufu.
I want to go from glory to glory.
Nimechoka kutembea kwenye ukame.
I am tired to walk in drought.
Nimechoka kuishi maisha ya kuombaomba.
I am tired to live a life of borrowing.
Mungu uliyetia nyama, nataka nyama kwenye uchumi wangu, nataka mishipa kwenye uchumi wangu.
You, God, who kept flesh. I want flesh in my finances. I want bones.
Pulizia uchumi wangu pumzi,
Breathe upon my finances because it's died.
maana umekufa. Chipuza Baba,
Bring life to uproot it again.
chipuza, chipuza kila kilichokufa kwenye maisha yangu.
Bring it up to life. Bring it up to life. Everything that has died onto my life.
Yawe chipuza uchumi wangu.
Uproot my life.
Arena of Liberty, mnanipata?
Yes, Mama, yes.
Unaomba hayo ukiwa na ujasiri, kwa sababu una maisha ya utakatifu.
You're praying those when you're confident, because your life, you have a life of holiness.
Maisha matakatifu yanakupa ujasiri mbele za Bwana.
A life of holiness gives you confidence unto the Lord.
Maisha matakatifu yanakufanya umkaribie Mungu bila hofu.
A life of holiness makes you go to God without any fear. Deep.
Maisha matakatifu, huna haja kila ukianza kuomba utubu.
A holy life,
Unatubu nini
you don't have even to repent every time you pray.
wakati wewe unaishi maisha matakatifu?
What do you repent while you live a holy life?
Simaanishi usitubu, lakini wanaohangaika na toba saa zote ni watu ambao wana mavangavanga.
I'm not saying do not repent.
Lakini ukiwa na maisha matakatifu, utakachosema mbele za Bwana, nakushukuru Mungu kwa kuwa amenilinda mchana kutwa,
But if you live a holy life, what you say in front of the Lord, I thank you, Lord, because you protected me the whole afternoon.
au asante Bwana Yesu kwa kuwa ameniamsha.
Oh, thank you, Jesus, for you have wakened me.
Baba, nakushukuru kwa kuwa mimi sio mkamilifu, nimepungukiwa na utukufu.
I thank you because I'm not complete. I've gone against your glory.
Nimekuja kwako Bwana kwa kuwa mimi ni mtenda dhambi, nimekosa, nimekosa sana kwa mawazo, kwa hisia na mitazamo mibaya, lakini wewe uoshaye, nioshe kwa damu yako takatifu.
I have come to you, O Lord, because I am a sinner. I have wronged you. I have wronged you a lot by thoughts, by feelings, and bad perspectives. But you who cleanse, cleanse me by your blood.
Nakuja kwako Bwana, fanya hiki na kile, nakutaka Mungu.
I come to you, O Lord. Do 1, 2, 3. I want you, Lord.
Wewe umesema hutamwacha mwenye haki wako.
You won't leave the righteous.
Bwana, usiniache siku ya leo.
God, do not leave me this day.
Wewe ni mchungaji wangu, mimi na uzao wangu hatutapungukiwa na kitu chochote.
You are my shepherd. I and my generation, we will not lack anything.
Ni maombi yetu na Baba kila tukiamka asubuhi,
This is our prayer with Father.
kabla hatujashusha miguu kitandani, tunasema Baba asante kwa kuwa kumekucha.
Before we take our legs out of bed, we say, God, thank you because it has risen.
Kwenye maisha yetu kumekucha, kwenye utumishi wetu kumekucha, kwenye huduma yetu kumekucha, kwenye uchumi kumekucha.
In our life, it is risen. In our life, there is sunrise. In our ministry, there is light. In our finances, we thank you, Lord,
Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na chochote.
because you are our shepherd. We shall not lack anything.
Siku ya leo hatupungukiwi na chakula, hatupungukiwi na vinywaji, hatupungukiwi na mavazi, hatupungukiwi na uwepo wako, hatupungukiwi na nguvu zako, hatupungukiwi na utukufu wako, hatupungukiwi na chochote cha rohoni na cha mwilini, kwa kuwa wewe ni mchungaji wetu.
This day, we do not lack food. We do not lack beverages. We do not lack clothes. We do not lack your presence. We do not lack your power. We do not lack your glory. We do not lack anything in the spirit and in the flesh, because you are our shepherd.
Hatupungukiwi na chochote.
We do not lack anything.
Safari zetu ni zako, Maisha yetu ni ya kwako.
Our Our journeys are yours. Our lives are yours.
Tunajiweka mbele zako.
We are keeping ourselves in front of you.
Tunaamini hatutapungukiwa.
We believe we shall not lack anything.
Jitabirie.
Prophesy to yourself.
Jitabirie.
Prophesy to yourself.
Ukiamka tu umekurupuka, baba asante, lakini hujajitabiria.
When you wake up, you're just going about your day. Father, thank you.
Simama, sema Bwana ni mchungaji wangu,
Stand, say, God is my shepherd.
sitapungukiwa na chochote.
I shall not lack anything.
Uko wapi ewe njaa?
Where are you, hunger?
Nimekuja kutangaza mimi leo sipungukiwi na chochote.
I have come to announce that I lack nothing.
Pochi yangu lazima iwe na hela leo.
My wallet must have money.
Sipungukiwi na chochote.
I do not lack anything.
Leo lazima nitembee kwenye uwepo wa Bwana, kwa kuwa sipungukiwi na uwepo wa Bwana.
Today I must walk in the presence of the Lord because I do not lack the presence of God.
Ukianza na asubuhi ya hivi, hata mapepo yaliyosema leo hupati yanaachia njia,
When you start a morning like that, even the demons that say today you're not getting released away.
kwa sababu umeyakabidhi maisha yako yote kwa Bwana
Because you have given your life to the Lord.
na umemwambia yeye ni mchungaji wako.
And you have said he is your shepherd.
Lakini kwa nini huwezi kufanya hivyo?
Why can't you not do that?
Kwa sababu wewe sio mtakatifu.
Because you're not holy.
Ukitaka kusema tu dhambi inasimama.
When you want to say sin stands up.
Wewe upunguki unachotaka tu mwizi. Wewe upunguki wakati umejaa chuki.
You do not lack anything, you are a thief.
Kwani wewe ni mwana wa Mungu?
You are full of hatred.
Kwani wewe ni mwana wa Mungu?
Are you a child of God?
Unapata kikumuza Baba kwa jina Yesu naomba unisamehe dhambi zangu zote. Yaani wewe kila ukitaka kuomba tu lazima ulie sana toba.
When you want to pray, you have to cry for repentance.
Hello. Hello.
Hello.
Naongea na mtu.
Am I speaking to somebody?
Kuna mtu kitu kinaamka mahali hapa.
Is somebody, something is rising in here?
Maisha matakatifu yanakufanya usikiwe na Mungu.
A holy life makes you be heard by God.
Unapoomba maombi yanapaa.
When you pray for prayers,
Hata kama wakiyazuia wakuu wa anga,
even if the principality blocks them,
Malaika wa Mungu atatuma kama alivyotumwa kwa Danieli.
an angel of the Lord will be sent like the way it was sent with Daniel.
Gabrieli akasema nimepenya.
Gabriel said, I have passed.
Vita imekuwa kali, ibidi nimwite Mikaeli kuja kunisaidia.
The battle was heavy. I had to call Michael because the answer of Daniel,
Maana majibu ya Danieli ilikuwa siku hizi mimi lazima yafike.
they must go to him.
Nikibaki kupigana mkuu wa anga wa Uajemi,
When I remain to stay with the principality of the Persian, there is a season.
kuna season, kuna season, kuna season Messi ataipoteza.
There is a season. Mercy will lose it.
Kuna season mtu mmoja lazima ni malaika anakuja kwa season.
There is a season. An angel comes in a season.
Kama kungekuwa hakuna season, angesubiri kwanza avimalize vita.
If there were no season, we would have waited for the battle to end.
Lakini alimwita Mikaeli kwa sababu alikuwa anajua season ya majibu ya Danieli itapita.
But called Michael because he knew the season of the prayers, answers of Daniel will pass. That is deep.
Mikaeli, njoo nishikie lindo.
Michael, come and fight this battle.
Lazima nifikishe majibu.
I must take the answers.
Mnampenda Mungu bado?
Amen.
Hata malaika wanashikiana lindo.
Even the angel, they are taking the watch.
Lakini sisi wana wa Mungu hatushikiani lindo.
But as the children of God do not take watch over each other.
Tujifunze kushikiana lindo.
Let us learn to take watch for each other.
Naongea na watu.
Am I speaking to people?
Naongea na watu.
Am I speaking to people?
Ishi maisha matakatifu.
Live a holy life.
Tembea kwa uaminifu.
Walk in faithfulness.
Mwana wa Mungu, usikubali kujinajisi.
Do not accept to defile yourself.
Kataa kujinajisi.
Reject to defile yourself.
Mwambie Mungu akuchunguze.
Tell God to search you.
Unajichelewesha.
You are delaying yourself.
Nataka nikwambie kabisa, ili siku moja utakapokuwa mtu mzima, maana yenyewe bado mabinti wote na vijana hapa. Yaani kuna wengine hapa hayawaelewi.
There are others, they do not understand this. They are still young.
Hayawaelewi.
You do not understand this.
Wanaona kama huyu anaongea kwa sababu mama mtu mzima.
They see that you are talking because you are an elder woman.
Nataka nikwambie mwana wa Mungu, maisha hayakusubiri.
And I want to tell you, children of God, life does not wait for you.
Jana ulikuwa na 25.
Yesterday you are 25.
Mwaka kesho na 26.
The next year you have 26.
Mwaka kesho kutwa una 40.
The other year you have 40.
Kufumba na kufumbua uko kama Apostle Devotha.
Opening and closing, you're like a Apostle Devotha.
Na unaweza kashangaa uko vile vile wala hujanunua hata kigari kidogo.
You are the same, you have not even bought a small car.
Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu.
May that spirit fail in the name of Jesus.
Tutabarikiwa.
Will be blessed when we live a holy life.
tukiishi maisha matakatifu. Baraka ni fungu lako.
Blessings is your portion.
Mwana wa Mungu, ninatamani kuona nyinyi watu wa Arena of Liberty siku moja mmesimama hapa mna ushuhuda, sio ushuhuda mdogo, sio kwamba nilikuwa na shida kodi ya nyumba.
Child of God, I desire to see you people of Arena of Liberty. One day you are standing here. You have testimony. Not a small testimony. That I only had a problem with rent.
Unajua pale mimi nakaa na vyumba viwili na sebule, yaani hiyo kodi ilinisumbua kweli.
Where I stay, I have 2 rooms and a sitting room. That rent really,
Namshukuru Mungu ametenda muujiza.
I thank God did a miracle.
Rubbish. Huo muujiza na huo.
Is that a miracle now?
Hivi huo ni muujiza kweli? Kwa sababu hata wenye dhambi wanapambana na wanapata kodi za nyumba.
Is that a miracle? Because even the sinners, they hustle and they get rent for their houses.
Mungu wetu ni wa kodi za nyumba kweli?
Is our God for the rent of houses? No.
Watoto wa Mungu.
No.
Mungu wetu ni wa kodi za nyumba. Eti kuna mtu mwenye ushuhuda, hey, na ushuhuda, yani huwezi amini kwa sina nani nauli ya kuja kanisani.
Is our God only for rent?
Nikamcheki dadangu. Yani ghafla tu dada, yani hata hajabisha, kanitumia 20,000. Yani Mungu ni mkubwa. Hebu acha kutuchosha Bwana wewe. Usituzingue wewe. Mungu wetu wa 20,000 kweli? Eti Minister Mary, Mungu eti mimi Mungu wa 20 kweli?
Is our God of 20,000? Hapana. Hapana.
Wewe vipi Bwana, usimtie Mungu aibu.
Do not shame the Lord.
Mungu wetu ni wa vitu vikubwa.
Our God is a mighty thing.
Mungu wetu anatutoa chini.
Our God takes us in the dust.
Biblia inasema hututoa toka mavumbini.
He takes us from the dust.
Anatutoa mavumbini.
He takes us from the dust.
Anatuketisha pamoja na wakuu.
He makes us stay with the great.
Ni Mungu anayetutoa chini.
He's the one who takes us from ashes.
Ni Mungu anayetutoa nyuma.
He takes us from the end, from the back.
Akufanye kama Naomi, kama Ruth, kwamba ulikuwa 0 0 0, lakini uliposhikamana na Apostle Devotha, sasa hivi maisha yangu ninaitwa madam, ninaitwa minister, ninaitwa Mr fulani, ninaitwa CEO wa kampuni fulani.
He makes you like Naomi, as Ruth, that you were 0, 0, 0. But when you are with Apostle Devotha, now my life, I am called Madam. I am called Mister. I am called Mr. Somebody. I am called CEO of a certain company.
Wewe vipi wewe?
Hamna mambo madogo madogo.
Eti mimi yani siku hizi namshukuru Mungu nilikuwa nalalaga na njaa, siku hizi hata silali na njaa. Hata wavuta bangi walikuwa wanalala njaa, afu baadaye njaa ikakoma. Yes. Lazima utamani Mungu aingilie kati, afanye mambo ya kutetemesha ulimwengu.
You must desire God to come in between to bring.
Hata ukitoa ushuhuda kwa watu wanaokujua,
Even if you testify to people who know you, they take off their glasses.
wavue na miwani. Mary, wewe unaolewa.
He said, Mary, you are getting married.
Mary, yani wewe kabisa unaolewa Mary.
You are getting married.
Yani Mary kabisa.
Mary, truly you.
Mary kweli.
Mary, truly.
Hata mashetani yaliyokuwa yanakushikilia yanahuzunika.
Even the devils that were holding you.
Imekuwaje, kachomokaje?
How could this be? How did she leave our hands?
Hapo tutaona ni muujiza.
That's where we'll see it's a miracle.
Kufumba na kufumbua, unaishi nyumba ya kisasa.
Opening and closing, you're living in a modern house.
Kufumba na kufumbua, una range yako.
Just like that, you have your own range.
Kufumba na una present vitu bungeni bwana.
You are presenting things in the parliament.
Tumwite.
Let's call her.
Haya, mbunge wa wapi wapi, viti maalum njoo.
Come.
Una present vitu mpaka rais mwenyewe anasema huyu ningemweka kuwa waziri.
You are presenting things until the president said, I could keep this to be a minister.
Kufumba na kufumbua, unaenda China kama asubuhi na jioni.
Oh, just like that, you're going to China like morning and evening.
Hapo tutaona Mungu amefanya, lakini dagaa na ugali, hizo shuhuda sizitaki, kaa nazo bwana wewe.
There we'll see God has but sardines and those testimony we don't want to stay with them.
Naongea na mtu mmenigomea, hamtaki.
Am I speaking to somebody?
Kuna watu hapa naotabiria maisha.
There are people I'm prophesying their life, opening and closing.
Kufumba na kufumbua, jina lako linabadilika.
Your name is changing.
Kufumba na kufumbua, watu wana kneel down.
Opening and closing. People kneel down.
Kufumba na kufumbua, watu wanakuita mheshimiwa.
Open and closing. People call you honorable.
Kufumba na kufumbua, wanakuita mwenye kampuni hii.
Opening and closing. They say the owner of this company. Amen.
Mungu ni Mungu wa kanuni.
God is a God of principles.
Ishi kwa kanuni.
Live with principles.
Tembea maisha matakatifu.
Walk in a holy life.
Tafune utakatifu, ufanane na yeye ili aachilie vitu.
Seek to be holy. Seek your holiness to resemble him so that he can release things.
Mungu Na utakatifu utakujaje?
God. How will holiness come to you?
Utakuja kwa kiwango cha kumpenda Mungu.
It will come with the level that you love God.
Mwana wa Mungu, nataka nikwambie, ninaishi maisha matakatifu kwa sababu ninampenda Mungu.
Child of God, I want to tell you, I live a godly life because I love God.
Na kama nampenda Mungu, sitaki kumtenda dhambi.
And because I love God, I do not want to commit sin against him.
Ili uweze kuishi maisha matakatifu, lazima uamue kumpenda Mungu kwa kiwango cha juu.
So that you can live a godly life, you must decide to love God in a higher level.
Iwe jua, iwe mvua, iwe ni mema, iwe ni mabaya, unavyo huna, moyo wako usimwache Mungu.
Be it sun, be it rain, be it in good, be it in bad. You have them, you don't have them. Your heart should not leave God.
Nikamwambia Mungu, hata usiponiokoa, hata usiponiponya, hata usiponitajirisha, hata usiponiheshimisha, hata nisipokubalika, ninachoomba kutoka kwako, usiniondolee kukupenda.
And I told God, even if you do not save me, even if you do not heal me, even if you do not make wealthy, even if you do not honor me, even if I don't be accepted, what I ask for you, do not take away my love for you.
Mwana wa Mungu, dhambi inatokana na kupungua kumpenda Mungu.
Child of God, sin comes from you not loving God.
Ngoja nivunje vunje iwe ya kibinadamu zaidi.
Let me break it to it be in a manly manner.
Hivi ukimpenda mpenzi wako wa moyo kabisa, unaweza kumchiti?
If you love your lover, can you cheat on him? No. No.
Hivi ukimpenda mpenzi wako wa moyo, unaweza kumkwaza?
If you love your lover with all your heart, can you go against him?
Hivi ukimpenda mpenzi wako, naongea na wale ambao bado hawajaolewa, ndio umeanza mahusiano, ndio fiancé huyo, simu itakauka siku nzima.
If you love your lover, I'm speaking to those who have never married. You have such a relationship. Will your phone be dry the whole day?
Baby baby za kila sekunde, uongo?
Babe, babe, every second.
Vile vile ukimpenda Mungu na kubebishana na Mungu,
In the same way, when you love God and you're,
kuna namna hata ukiwa na fua,
if there is a way, even if you wash your clothes,
kuna maneno yanakutoka ya kumpenda Mungu.
there are words that come that love the God.
Wewe ni mzuri, na kushukuru, fadhili zako ni za ajabu, yani hakupungui.
You are good. I thank you. It doesn't go down, you loving God.
Na wapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii
I love those who love me. And those who seek me diligently, they will see me.
wataniona. Utajiri na heshima vinatoka kwangu, na utajiri udumuo.
Wealth and honor are from me. And
Ukiishi maisha ya kumpenda Mungu, utakatifu ni lazima,
when you live a life that loves God, holiness is a must. Yes.
utii ni lazima.
Obedience is a must.
Hapa naongea na watu wazima.
I'm speaking to grown-up people.
Kwa kuwa nampenda mpenzi wako, akikwambia usiende kwenye ngoma, utaenda?
Because you love your lover. If they say do not go to the dances, you won't go.
Utagugumia. Jamaa aliniambia amekataa, ndugu yangu mimi siji, ingawa nataka kuja kwenye kitchen party yako, lakini mwenzangu huyu mpenzi wangu amegoma, na mimi sitaki kumkwaza kweli. Ya nini? Unaumia na machozi atakulengalenga na nguo naiangalia, lakini penzi lina nguvu.
But love has power.
Kwa Mungu zaidi.
To God it is more.
Kama unaweza kutii sauti ya mpenzi wako, Mungu ni zaidi.
If you can obey the voice of your lover, to God it is more.
Na hapo ndipo panapoleta utakatifu.
And that is where it brings holiness.
Haleluya.
Amen.
Namaliza.
I'm finishing.
Mathayo, nimesema Mathayo, tunamalizia Wakorinto 2. Unaondoka binti yangu? Safari imeanza. Wakorinto wa pili 6.
2 Corinthians 2:6. Wakorinto sura ya pili mstari wa 6.
Wakorinto wa pili 6, 17, 18.
Wakorinto wa pili.
Namaliza hapo.
Wakorinto 6
17, 18.
17, 18. Nao nasema, kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu.
Kila mmoja amefika hapo? Kila mmoja amefika hapo?
Waraka wa pili wa Korinto.
Naomba kila mmoja afike, maana kuna watu wanakuwa kama bumbumbu hata kwenye neno la Mungu. Yaani unajua iko hivi, usipolisoma hapa ndio shetani ameshakuibia hivyo.
When you don't read it here, the devil has already stolen from you.
Twende. Korinto ngapi?
Waraka wa pili wa Korinto sura ya 6 mstari wa 17. Kwa hiyo tokeni kati yao,
Kwa hiyo tokeni kati yao.
Mkatengwe nao,
Mkatengwe nao, ehe.
asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu,
Aha. Msiguse kitu kilicho kichafu. Endelea.
nami nitawakaribisha.
Nami nitawakaribisha.
Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Baba Mwenyezi.
Aha. Hebu rudia mstari wa 18 mtoto wangu.
Mstari wa 18.
Ehe.
Nitakuwa baba kwenu.
Nitakuwa baba kwenu. Lakini 17 hebu anza. Kila mtu amefika hapo? 1 2, tusome kwa sauti.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Ehe. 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 Nami nitafanya nini?
Nitawakaribisha.
Nitafanya nini?
Nitawakaribisha.
Ehe.
Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Ehe. Ehe. Tokeni mkatengwe. Mkishatengwa, msiguse kilicho kichafu.
When you separate yourself, do not touch what is unclean.
Nikishaona mmefanya maamuzi
When I see you have decided
ya kuishi maisha matakatifu, mimi nitawakaribisha.
to live a holy life, I will bring you closer. Yes, I will welcome you.
Mungu akikukaribisha kwenye himaya yake,
When God receives you into his throne, into his blessing, into his grace, into his breakthrough, into success, when he is on your side,
kwenye baraka zake, kwenye neema yake, kwenye mpenyo, kwenye mafanikio, akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa juu yako?
who can be above you?
Amekupa platform kwamba kwanza toka.
He has given you a platform. First, separate yourself.
Toka kwenye uovu, toka kwenye hilo group,
Come out from sin. Come out from that group.
toka kwenye hiyo tabia, katengwe na hiyo tabia, alafu usiguse kilicho kichafu.
Come out from that habit. Separate yourself from that habit. And do not touch what is unclean.
Nina kazi moja na wewe, ninataka nikukaribishe, nikupe mema ya nchi, nikufanye bora zaidi.
I have a work with you. I want to welcome you, to give you the blessings of the, to make you better than others.
Nataka nijivunie wewe, nataka dunia ijue kwamba kuna Debora Tanzania.
I want to be proud of you. I want the world to know that there is Deborah in Tanzania.
Usiguse
Do not touch what is unclean.
kilicho kichafu, usiruhusu uchungu ndani yako,
Do not allow heart inside of you.
usiruhusu wivu ndani yako.
Do not allow jealousy inside of you.
Wakristo wamejaa wivu,
Many Christians are full of jealousy, Spirit of jealousy.
roho ya wivu. Mungu hakai kwenye wivu, Mungu hakai kwenye uchungu, Mungu hakai kwenye chuki, Mungu hakai kwenye uuaji.
God does not stay in jealousy. God does not stay in hatred. God does not stay in hatred. God does not stay in killing.
Kuna watu ni Wakristo lakini mioyo yao imejaa uuaji.
There are people who are Christians, but their hearts are full of murder.
Akikaa mwenyewe kitandani kwake, ana mikakati ya kushusha wengine,
When they stay alone on their bed, they have plans to downgrade others.
ana mikakati ya kuwarudisha wengine nyuma,
They have plans to bring people back.
ana mikakati ya kufuta jina la mtu.
Has a plan to wipe away the name of a person.
Ikiwezekana nafasi ile isiwepo, iwe sehemu yako.
If it's possible, that position to not be there, to be your place.
Sikiliza, huwezi kuchukua nafasi ya mtu ambaye Mungu amemweka.
Listen, you cannot take a position of a person that God has kept.
Unapigana na upepo.
You are fighting with the wind.
Wengine aliamua
Others, he decided.
Mungu
He decided God.
akasema ndio.
And he said yes.
Bwana aliposema ndio,
When God said yes, who to go against?
nani apinge? Ndio yake kwa Devotha ilikuwa ndio.
His yes to Devotha was yes.
Ndio yake kwako ilikuwa ndio.
His yes to you was yes.
Yeye ameamua kwamba wewe utakuwa mkuu.
He has decided that you will be great.
Haijalishi watapangana,
It doesn't matter how I
litakuwa jeshi kubwa, katikati yao utapita.
that will be a great army. Amongst them you pass.
Maanake ameamua kwamba wewe uitwe mkuu.
Because he has decided that you to be called great.
Ameamua kwamba wewe uingie bungeni.
He has decided that you to enter the parliament.
Ameamua kwamba wewe ufanye biashara China da.
He has decided that you do business in China.
Ameamua kwamba wewe ujenge gorofa.
He has decided that you build a story building.
Ameamua kwamba uwe na ndoa njema.
He has decided that you have a good marriage.
Ameamua uwe Prophet.
He has decided for you to be a prophet.
Ameamua uwe apostle.
He has decided for you to be apostle.
Ameamua uwe business woman.
He has decided for you to be a businesswoman.
Bwana aliposema ndio, nani aseme mwingine?
When God said yes, who is to say otherwise?
Ndio hii kwamba nitawakaribisha,
That is this, that I will receive you,
nao watakuwa watoto wangu wa kike na wa kiume.
and they will be my children, male and female.
Mungu akikukaribisha, ni nani atakaye kutoa?
When God receives you, who can take you away?
Nasema na watu ni kama hivi Mama Samia ametuita Ikulu.
Yes. It's like Mama Samia calling us in White House.
Arena of Liberty ndio tumeitwa Ikulu.
We are called in the White House.
Na iwe hivyo katika jina la Yesu.
And let it be like that in the name of Jesus.
Kufumba na kufumba tukuta Arena of Liberty tuko Ikulu.
Opening, just like that, just find ourselves in the White House.
Kwamba Apostle Devotha na watoto wake, njooni nataka mungurumishe maombi hapa Ikulu.
That Apostle Devotha and her children, come, I want you to lead prayers in the White House.
Inawezekana.
It is possible.
Maana anayefanyaga njia ni Mungu.
Because who makes a way is God.
Anayetukaribisha ni Mungu.
Who welcomes us is God.
Ni nani sasa atakasema hivi Apostle Devotha na watoto wake ishieni huko huko?
Who can say Apostle Devotha and your children remain there?
Ni askari gani?
What guard?
Ni mkuu gani? Ni waziri gani atakayepinga?
What great person, what minister can go against?
Mungu akikukaribisha kwake, hakuna anayeweza kukuzuia.
When God receives you to him, no one can stop you.
Nahubiri, naelezeka. Akisema njoo, nataka nikuinue, akikukaribisha kwenye kuinua,
When he say come, I want to lift you up. When he welcomes you to lifting you up,
wachawi watafanya ndumba, mwisho wake zitaisha kabisa na ndumba zao,
witches will be witches. In the end, it will finish all what they're doing,
alafu watapigana wao kwa wao.
and they will fight against them amongst themselves.
Manake baada ya kukushinda watasema wewe hufanyagi vizuri, nipishe mimi ulio nimalize.
Because instead of winning against you, they say, you're not doing well, leave me aside and do it.
Siku hiyo ndo Mikaeli amesimama kumaliza hiyo madhabahu.
That day, Michael has stood to finish that altar.
Huyo principality wao atakapojaribu, yeye ndo atapigwa na afe hapo hapo.
That principality, when they start, he will kill there.
Kwa sababu Mungu amekukaribisha.
Because God has welcomed you.
Kwa sababu Mungu amekukaribisha mwana wa Mungu.
Because God has welcomed you, child of God.
Ila hatukaribishi tusipoamua kutengwa,
He doesn't welcome us when we do not decide, when we do not come out
tusipotoka kwenye tabia zetu mbaya,
in our bad character,
kwenye roho mbaya, kwenye kuumiza wengine, kwenye kuwakandamiza wengine,
in our bad hearts, in hurting others, in compressing others,
kwenye kushusha wengine.
in bringing down others.
Kuna watu wana akili nyingi, anakushusha kwa maneno.
There are others who are very intelligent. They take you down by words.
Kuna uchawi wa maneno.
There is witchcraft in words.
Anapanga mkakati wa kukushusha kwa maneno ili ujione si kitu.
He makes a plan to downgrade you with words so you can find yourself you're nothing.
Nataka nikwambie wewe ni kitu.
I want to tell you, you are something.
Wewe ni kitu, mwana wa Mungu.
You are something, child of God.
Usikubali neno lolote la kukufanya uwe chini.
Do not accept any word that makes you go down.
Usikubali kuinamishwa.
Do not accept to be bent down.
Usikubali kuwekwa chini.
Do not accept to be kept down.
Usikubali kuwekwa chini na kitu chochote na mtu yoyote,
Do not accept to be kept down with anything or with anyone.
kwa sababu huwa umekaribishwa.
Because you are accepted. You are welcomed.
Naongea na mtu
Am I speaking to somebody?
hivi, nawe katika watumishi, nawe ni mtumishi.
Amongst men of God, and you are men of God.
Hile neno nao, hilo neno unaweza kaondoka nalo likakuua na utumishi ukaisha.
That word you can go with it can kill you, and your servanthood can end.
Hili neno unaabudu wapi? Hivi nawe pale kuna Mungu.
And there is their God.
Sasa kwa sababu shetani ameamua kusha, ukifika kwenye hilo kanisa na yani lile neno hivi, hapo kweli kuna Mungu?
Is there truly God?
Unategemea wewe hapo napo utavuka.
Do you expect that you can cross over?
Yani neno moja tu linakuua.
One word can kill you.
Naongea na mtu.
Yes.
Naongea na mtu. Usiwape nafasi.
Do not give them a chance.
Wewe umekaribishwa.
You are received, you're welcomed.
Na kama umekaribishwa, ninapomalizia nataka nikutabirie kwa mafuta ya kitume kipindi mwakani kama hivi, kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa maisha yako yanaenda kugeuzwa kwa jina la Yesu Kristo.
And because you're welcomed, I want to prophesy to you by the anointing of the apostle. A day, a year like this, in the name of Jesus Christ, from now, your life is going to change in the name of Jesus Christ.
Kuanzia sasa maisha yako yanageuzwa kuanzia Jioni ya leo maisha yako yanageuzwa, uchumi wako unageuzwa, kazi yako inabadilishwa, inageuzwa.
From now on, your life is going to From this evening, your life is being changed. Your finances is being changed. Your job is being changed.
Kila kilichokuwa kigumu kinaenda kuwa chepesi.
Everything that is hard is going to be easy.
Kila mifupa mikavu inaenda kuishi.
Every dry bone is going to live.
Lile jangwa likawe ziwa la maji.
That wilderness and be a river of water.
Pokea neema mpya, pokea kukaribishwa, pokea kukaribishwa.
Receive a new grace. Receive to be welcome. Receive to be welcome.
Bwana akukaribishe kwenye kuinuliwa, kwenye mpenyo, kwenye mafanikio, kwenye uchumi, kila eneo ambalo kwa nguvu zako usingeweza.
God to receive you in lifting up, in breakthrough, in success, in finances, every area. By your power, you couldn't.
Natamka neema mpya kwa jina la Yesu Kristo.
I speak a new grace in the name of Jesus Christ.
Mungu akuingize kwenye viwango vipya.
God to enter in a new dimension.
Mungu ainue watu kwa ajili yako, aiamuru kusi kuachia, kaskasi isizuilie.
God to lift people for you, to make the west to release and the east to not block.
Na mkono juu, na mkono juu.
Lift up your hands. Lift up your hands.
Mwambie wewe Bwana ugeuzaye jangwa na kulifanya kuwa ziwa la maji, wewe ufanyaye mifupa mikavu ikaishi.
Say you God, you changes the wilderness and to make it a river of water. You who make dry bones to live.
Maisha yangu yamekuwa kama mifupa mikavu.
My life has been like dry bones.
Maisha yangu yako kama mifupa mikavu.
My life is like dry bones.
Yape nyama, yape ngozi, yape mishipa, yape pumzi, yapate kuishi.
Give them flesh. Give them skin. Give them vessels. Give them breath so they can live.
Uchumi wangu na uishi, kazi zangu.
My finances and to live. My job, my work.
Anza kuomba, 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 anza kuomba.
Start praying in the mighty name of Jesus.
Sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu.
Oh, say with God, speak with God. God, everything in my life, make things work in my life. Everything that was dry bones, everything that was not living, everything that was dying.
Elohim, oh Adonai, Shama, Ribayandarabaseketesha.
Oh Lord, make dry bones.
Oh Elohim, oh Adonai, Shama, Ribayandarabaseketesha. Oh Elohimu, oh Shama, Shama, oh Elohimu, Adonai, oh Shama, Shama, oh Elohimu, Hey, oh Shama, oh Shama, oh Shama, Shama, oh Shama, Shama, Takatifu, mwenye nguvu, Yesu, Yesu, Mtakatifu, mwenye nguvu zote, Yesu, oh Yesu, Takatifu, Mungu mwenye nguvu, Yesu, Yesu, Shama, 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 oh Shama, Shama, oh Katika jina la Yesu.
Say, Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
Nipe neema
nipe neema
give me the grace
ya kuishi maisha matakatifu.
ya kuishi maisha
to live a holy life.
Nipe neema ya kuishi maisha matakatifu.
Give me grace to live a holy life.
Natamani utakatifu.
I desire holiness.
Kwa nguvu zangu siwezi.
By my power, I cannot.
Wewe Mungu uliyemvua Yoshua yale mavazi machafu, nakuja kwako Bwana.
You, God, you who gave Joshua those bad garments, I come to you, O Lord.
Yamkini kuna mavazi ya uovu juu yangu, mavazi ya dhambi, mavazi ya uharibifu.
Maybe there is a garment of sin upon me. I have the garment of sin, garments of destruction.
Tume malaika wako mwenye nguvu kunivua kila vazi, kunifungua vifungo vya uovu, nitenge mbali na kila uovu.
Send your angel, Lord, powerful angel, to take out every garment, to search me, the garment of sin. Separate me with every sin.
Anza kuomba, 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 anza kuomba.
Zelekoya mantala bababosha. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema yako, neema ya kuishi maisha matakatifu, maisha ya kukupendeza.
Omba Bwana kuvue. Omba kuomba, mwambie Mungu, nivue, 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 enough is enough.
Lekoya mantala bababosha, nivue vazi e Bwana, vazi za uharibifu, vazi la dhambi.
Oh, ribaya kata boshekete.
Rabababosha lekoya manta rebababa yantala babosha.
Yes, nataka kuona watu wanaomba.
Bwana, dhambi inanizuia Bwana, dhambi inanizuia, nivue leo vazi Rakoya mantala bababosha.
Nasema omba.
Bwana Yesu, nivue vazi, vazi la mauti.
Yes, naomba, omba, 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 omba.
Varakoya mantala babosha, Rakoya mantala babosha,
Kibiki, chukua maiki, omba. Omba Mungu akurehemu, omba Mungu akurehemu, omba Mungu akurehemu.
Rehemu e Bwana, turehemu jioni ya leo.
Amesema nirudieni mimi.
Achilia rehema zako, achilia rehema zako.
Amesema nirudieni mimi.
I said, come back to me.
Yesu turehemu, Yesu
Nirudieni mimi
Come back to me.
turehemu.
kwa mioyo yenu yote.
Yesu mwana wa Daudi, achilia rehema zako jioni ya
With all of your heart.
Rarueni mioyo.
leo. Tuko mbele zako,
Take out your heart.
Rarueni mioyo.
tunahitaji rehema zako. Yesu mwana wa Daudi,
Take out your heart.
Wala si mavazi.
uturehemu e Bwana,
Not the clothes.
Nirudie mimi.
achilia rehema zako.
Come back to me.
Mwambie Baba, jioni ya leo nararua moyo wangu.
Yesu mwana wa Daudi, uturehemu e Bwana, achilia rehema zako, rehema zako. Ninararua moyo wangu e Bwana,
Naomba msamaha.
Bwana nisamehe
nahitaji rehema zako.
Natubia dhambi.
jina la Yesu.
Yesu mwana wa Daudi, natubia dhambi,
Natubia dhambi.
I
natubia dhambi, natubia dhambi, natubia dhambi.
Natubia dhambi. Sikiliza mwana wa Mungu,
Child of God,
nataka tuombe toba
I want to pray. We want us to pray for repentance.
kwa yule ambaye ameelewa na anatamani kumwishia Mungu.
For those who have understand and desire to live for God.
Hili fundisho halijaachana na la Ijumaa.
This teaching has not left far from the...
Kwa wale wenye kuelewa, najua ninaendeleza
For those who understand, they know that I'm continuing.
kwamba lazima tumpendeze Mungu.
That we must please God.
Na leo ametupa ahadi ile andiko la mwisho kwamba atatukaribisha.
And he said he will receive us.
Wangapi wanatamani Mungu awakaribishe kwake?
How many desire God to receive it?
Wangapi wanatamani Mungu atukaribishe?
How many desire for God to receive them?
Inua mikono juu, sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
Say, Father, in the name of Jesus,
mimi ni mwenye dhambi.
mimi ni mwenye dhambi,
I am a sinner.
Mimi nimeogelea dhambi.
mimi nimeogelea dhambi,
I am swimming in sin.
Ninaogelea kwenye dhambi.
I am
Naogelea kwenye
ninaogelea kwenye dhambi,
swimming in sin.
dhambi
Nikijitahidi na kujitahidi,
nikijitahidi na kujitahidi,
As I make effort and make effort, I find
ninakuta nimeanguka.
ninakuta nimeanguka,
myself fallen.
Lakini najua jambo moja,
lakini najua jambo moja,
But I know one thing.
umeahidi kwamba mwenye haki wako
You have that your righteous one,
kwamba mwenye haki wako
akianguka
when they fall,
akianguka
hata mara 7
even 7 times,
hata mara saba atasimama
atasimama tena.
will stand
tena.
Mimi ni mwenye haki
again.
Mimi ni mwenye haki
I am the righteous that have
niliyeanguka,
aliyeanguka,
fallen.
natubia
I repent
natubia
dhambi zangu zote,
all of my sins.
dhambi zangu zote, nisimamishe
nisimamishe Bwana. Anza
Let me stand again,
Bwana.
kuomba, anza kuomba, anza kuomba,
O Lord.
Baba, natubia dhambi zako.
anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba.
Rakasayanda labasi keteleba. Baba, nakuja mbele zako.
Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha.
Baba, nakuja mbele zako. Rakasayanda labasi keteleba.
Zelekoya mantala bababosha, Rikoya mantala
Yakataraba yandaraba.
Yes.
baba. I've come in your presence, oh God.
Rekasayakataraba. Ore kasayanda
Rikoya
Omba, omba,
rekasakataraba.
mantala
omba, omba,
Ore
babosha.
omba, omba.
kasayanda raba.
I've come in your presence, oh God.
Rekeseketeleba yanda.
Rabababosha lekoya mwenye haki Rikoya manta
Rakasayakatalaba. Rekasayanda raba.
Omba.
aliyepunguka utukufu wako.
Rekosakatalaba. Kalabayanda raba.
Ribabosheleka.
Rekeseketeleba.
I repent,
Omba.
Rakasayanda.
Elebokuya manta. I repent,
Kalabayanda rabasayande.
Omba, tubu, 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 tubu,
Elekoya manta. I repent,
Rekasayakatalaba.
tubu, tubu, tubu.
Zilikoya babosha.
Kalabayanda rabasayande.
Nageuza maisha yangu.
Resayanda
Tubu.
Rikoya manta.
rakaseketeleba.
Ribababayanta.
Rakasayanda rabasayande.
Father, niko mahali
Tengeneza na Mungu.
Rekeseketeleba sayanda.
hapa, nipokee tena,
Tengeneza na Mungu.
Rakasayakataraba.
nikubali tena, safisha dhambi zangu,
Oh, rababayanda raba.
Tengeneza na
Rekasayakataraba.
safisha uovu wangu,
Mungu.
Kalabayanda raba.
usiniondolee roho yako Bwana,
Rekasayanda
Mwambie
nitakase,
rebeseketelebo.
nisamehe.
nitakase Bwana, sawa sawa na Zaburi ya 51.
Kasayakata. Rakasayanda raba.
Bwana nitakase, Bwana
Rekasayakataraba.
Omba msamaha
nioshe
Rakoseketelebo.
wa dhambi.
Ola basayande.
dhambi zangu Bwana, za kumkuabudu Bwana,
Rikasayanda raba. Kalabayanda raba.
Omba msamaha, omba
zisafishe kwa hisopo
Rokoseketeleba.
msamaha, omba msamaha, omba
Bwana,
Rakasayakata.
msamaha.
takasa dhambi zangu, takasa maisha yangu, takasa kwenda kwangu, takasa kuwaza kwangu.
Kalababayande. Rekeseketelebo. Kalabayanda raba. Rekasayakataraba.
Yesu, kumbuka rehema, kumbuka
Kalabayanda. Rekasayakata.
Yes, yes,
rehema,
Bwana takase.
yes, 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 yes,
kumbuka
Bwana tuoshe.
yes.
rehema.
Omba rehema.
Bwana Utakase jioni ya leo,
Babosha. Rikoya manta.
Omba rehema.
takasa njia zetu, takasa Bwana,
Nimepungua. Bwana
Omba rehema.
osha mioyo yetu Bwana.
Bwana nirudi.
Kalabayandi
Omba rehema.
Bwana nirudi.
rekasa yakatalaba rakasa
Terekoya manta.
Hii siku ya kukaribishwa.
yandaraba.
Rikoya manta.
Bwana takasa, tuoshe
Isopo
Sikiliza.
jioni ya leo, tuoshe jioni ya
yako Bwana, kwa
Sikiliza,
leo,
isopo.
sikiliza, sikiliza.
Listen, listen,
tutakase Bwana.
Takasa.
listen, listen.
Sikiliza. Anaposema tokeni, hatutoki kwa miguu, tunatoka kwa toba.
When he said to come out, we don't come out by legs, we come out by repentance.
Sema Yesu mwana wa Daudi,
Say,
Yesu mwana wa Daudi,
Yesu mwana wa Daudi,
Jesus, Son of David,
unirehemu.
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 Najua wewe ni Baba,
have mercy on me. I know you are Father.
Najua wewe ni Baba,
wewe si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema.
You are not easy of anger. You are full of
mwingi wa rehema,
Nirehemu e Bwana,
mercy.
unarehemu
Have mercy on me, O Lord, by your holy blood.
kwa damu yako takatifu. Natubia dhambi ya masengenyo,
natubia dhambi,
I repent gossip,
wivu,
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 uchungu na chuki,
jealousy, hatred and
uchungu,
husuda,
jealousy,
husuda,
tamaa mbaya,
envy, bad
tamaa mbaya,
kila dhambi ndani yangu.
thoughts, every
Haya, omba, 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 omba.
Kalabayandaraba rekasa yakatalaba.
Omba, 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 omba.
zeleka.
Bwana tunakuja mbele zako, tunatubia kila namna ya wivu, masengenyo ndani yangu.
Bwana, natubia dhambi, natubia uongo, natubia envy, natubia kila mawazo mabaya, tamaa mbaya, reba baba yanta.
Rekasa yandaraba rakasa yandaraba rekosa kataraba, kila namna ya dhambi, kila namna ya dhambi, dhambi ya chuki, dhambi ya wivu, dhambi ya tamaa mbaya, dhambi ya husuda.
Nakuja mbele zako Bwana, nirudi tena e Bwana, nitakase tena e Bwana, kwa upya e Bwana, kwa kudespise Roho Mtakatifu.
Bwana turehemu jioni ya leo, takasa Bwana, tunakuja mbele zako, tunahitaji rehema zako.
Bwana nitakase kwa neno lako, nitakase kwa hisopo yako, nitakase.
Yesu mwana wa Daudi, uturehemu Bwana.
Takasa maisha yangu, takasa maisha yangu Bwana Yesu, nitakase, takasa maisha yangu, takasa njia zangu, takasa mwenendo wangu.
Yesu mwana wa Daudi, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa maisha yetu Baba, turehemu Bwana, tuko mbele zako, tunahitaji rehema zako, uturehemu Bwana, utuoshe Bwana kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu.
Niko mahali hapa Bwana, naomba rehema zako Mungu, nifanyie kuwa, nifanye kuwa mpya kwa jina la Yesu.
Kalabayanda rekasa yandaraba rakasa yandaraba
Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema.
Takasa maisha, takasa
rakasa yandaraba.
Omba kuoshe kwa
mwenendo,
Turehemu Yesu, utakase Bwana
damu yake.
nioshe
Omba kuoshe kwa damu
kwa damu yako Yesu,
nitakase,
yake.
tuoshe Bwana jioni ya leo,
Omba kusafishe kwa
rabababo
tuoshe Bwana jioni ya leo,
damu yake.
rekoyamata, nisafishe Bwana,
utakase jioni ya leo. Yesu mwana wa Daudi,
Omba rehema kanisa.
nisafishe Bwana kwa
takasa Bwana,
Tengeneza na
isopo
takasa Bwana,
Bwana,
yako Bwana,
takasa Bwana, tuko
tengeneza na Bwana,
nitakase kwa
mbele
tengeneza na
isopo,
zako,
Bwana.
nitakase kwa isopo, rabababoshi
tunahitaji rehema zako, tuko mbele zako, tunahitaji rehema zako.
Tengeneza na Mungu
lekoyamata
Yesu mwana wa Daudi,
jioni ya leo.
Baba rikoyamata.
Yesu mwana wa Daudi, tuko mbele zako, uturehemu Bwana, tuoshe kwa damu yako Yesu, utakase Bwana kwa damu yako Yesu, tusafishe Bwana, tusafishe Bwana, utakase Bwana.
Bwana nitakase, Bwana nitakase, nioshe Bwana, nitakase kwa neno lako, nitakase kwa neno lako, sawa sawa na Zaburi ya 51. Bwana nitakase, usiniondolee roho wako, bali Bwana nitakase.
Yesu, Yesu, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tunahitaji rehema zako.
Reba baba yata, Mungu nitakase,
Damu ya Yesu itutakase, damu ya
Omba
wivu Bwana
Yesu
kuoshe.
nitakase, nioshe kwa hisopo, nitakase Bwana, nami nitatakasika.
itutakase, tuoshe Bwana, nioshe Bwana, nitakase Bwana kwa damu yako Yesu, initakase, inioshe jioni ya
Alababa yata,
Omba
leo.
nitakase nami nitatakasika,
kanisa.
Takasa Bwana, achilia neema utakaso,
nitakase nami nitatakasika.
Tengeneza, mrudie Mungu,
achilia neema utakaso,
Bwana nirudi
mrudie Mungu, mrudie Mungu.
achilia neema utakaso.
rebobosha,
Amesema nirudieni mimi.
Yesu mwana wa Daudi, achilia rehema zako.
nirudie Bwana.
Yesu mwana wa Daudi, achilia rehema zako.
Amesema nirudieni, mrudie, mrudie,
Rakayamata
Alaba yandaraba rekasa yandaraba.
mrudie, mrudie.
elekayamanta
Bwana, jioni ya leo
Tubia dhambi ya zinaa.
riboboboyanta
Tubia dhambi ya tamaa
tunatubu dhambi ya zinaa, tunatubia dhambi ya
rebobosha
mbaya.
zinaa.
Tubia dhambi ya uuaji.
Bwana, jioni ya leo tunatubia dhambi ya
kwa jina la Yesu.
Tubia dhambi ya
uaji,
Bwana nirudi,
masengenyo.
tunatubia dhambi ya uaji,
Tubia dhambi ya kutaka
Bwana nirudi
tunatubia dhambi
kushusha
kwa
Bwana ya
wengine.
jina la Yesu,
kushuka wengine.
Tubia dhambi ya kuwakanyaga wengine
kwa damu ya Yesu.
Kalabayandaraba rakasayanda
kimoyomoyo.
Koyamanta
Tubia dhambi ya dharau.
rekasayandaraba.
ribobosi
Bwana, natubia dhambi ya kudharau, natubia dhambi ya dharau.
Omba, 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 omba,
Bwana,
rikoyamanta
omba.
natubia dhambi ya kushusha wengine. Bwana, natubia Bwana dhambi ya masengenyo ndani yetu, dhambi ya masengenyo natubia
Tubia dhambi ya masengenyo. Tubia dhambi ya masengenyo wewe.
Sio Bwana,
Bwana jioni ya leo ile dhambi ya masengenyo natubia Bwana
Tubia dhambi ya kuwa na mitazamo mibaya.
masengenyo Bwana, mitazamo
ile dhambi ya mitazamo mibaya, mitazamo
Mitazamo mibaya.
mibaya Yesu, takasa
mibaya, mitazamo mibaya Bwana.
Jicho lako likiwa safi, na mwili nao umekuwa safi.
Yesu, uturehemu Bwana, natubia Bwana ile dhambi ya mitazamo mibaya, dhambi Bwana ya mitazamo mibaya, mitazamo mibaya.
Na jicho likiharibika, na mwili unaharibika. Mitazamo mibaya. Mitazamo mibaya.
Yesu, Yesu,
rikoyamanta,
Tubia dhambi ya mitazamo mibaya.
natubia Bwana.
katika jina la Yesu.
Baba, tunatubu, Baba,
Unaona nini mbele zako?
Bwana nitakase,
tunatubu mbele zako,
Unaona nini juu ya
Bwana
tunatubu mbele zako,
watu?
nitakase
tunatubu
Unaona vitu
kwa
mbele zako Bwana,
gani?
jina la Yesu.
ile dhambi ya mitazamo mibaya, rakasayandi rekasayakata ekatarabasakata.
Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Omba rehema, omba rehema, omba rehema.
Rehema zako Yesu, rehema zako Yesu, natubia Bwana ile dhambi ya mitazamo mibaya.
Rekayamanta rekayamarabababosa rikoyamanta. Bwana kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, mitazamo mibaya, kumbuka rehema,
Yesu, tuko mbele zako, tunatubu jioni ya leo, tunatubu jioni ya leo. Achilia rehema zako, achilia rehema zako, mitazamo mibaya.
Haleluya.
kumbuka rehema.
Amesema atatukaribisha. Inua mikono juu, mwambie Baba, nikaribishe.
Nikaribishe,
Nikaribishe.
Ni ahadi.
ni ahadi.
Ni ahadi.
Umesema nikitoka
Umesema nikitoka
Umesema nikitoka
utanikaribisha kwako, nami nitakuwa mtoto wako.
utanikaribisha, nami nitakuwa mtoto
nami nitakuwa
Baba wa mbinguni,
wako.
Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, nimekuja
nimekuja kukuomba
nimekuja kuomba
kukuomba
unikaribishe.
unikaribishe.
Wewe ni Baba,
unikaribishe. Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba, umetuma
umelituma neno hili kwa kuwa ni
umelituma neno hili kwa
neno hili kwa kuwa
majira yako ya
kuwa ni majira
ni majira yako ya
wewe kunikaribisha.
ya wewe kunikaribisha.
wewe kunikar
Jioni ya leo
Baba, umekuja
Zala
nikaribishe
kwako Bwana,
Krabayanta.
kwako, nifanye kuwa mwana
unikaribishe kwako,
Ribobosha.
wako,
nikaribishe kwako, niweze kuwa
Rabababosha.
nifanye kuwa mwana wako,
mwana wako, niweze kuwa mwana wako,
Receive me, O God.
nifanye kuwa mtoto wako.
Receive me, O
niweze kuwa mtoto wako,
Baba, nichukue
God.
niweze kuwa mtoto wako.
kwako,
Rabababayanta.
Baba, nichukue Bwana, kwako
najikabidhi. Oh,
Rebababosha.
najikabidhi, kwako najikabidhi,
ribayanda rabazekete
Zakayamanta
nichukue Bwana, ili niweze kuwa mtoto wako, kwako
bose.
Rikoyamanta.
najikabidhi.
Receive me, O God.
Rakasayande rekasayakataraba
Receive my life, O God.
Omba, omba, omba tunapomaliza.
rakasayandaraba, nimekuja mbele zako e Bwana, nikaribishe e Bwana.
Receive my life, O God. Receive me, O God.
Rakasayande
Ramakuyamanta.
Omba, omba,
Sijakamilika
rekasayakataraba
omba, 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 omba.
Bwana.
rakasayanda rokoseketeleba rakasayandaraba rakasakata.
Nipokee Yesu. Nipokee Yesu. Kama ulivyosema, you will receive me.
E Bwana, nimekuja mbele zako
Mwambie Mungu nikaribishe
As my
unikaribishe,
kwako.
you receive me, O God.
nimekuja mbele zako unikaribishe.
You will
Mwambie Yesu
E Yesu,
receive me, O God.
nikaribishe upya.
nikaribishe upya, nikaribishe kwa upya,
Rabababosha.
Nisogeze karibu yako.
nikaribishe kwa upya, nikaribishe kwa upya,
Pull me closer, O God.
Nisogeze karibu yako
nikaribishe kwa upya,
Pull me
Baba.
nisogeze karibu yako,
closer, O God.
Nisogeze karibu yako Baba.
nisogeze karibu yako, nisogeze karibu yako,
Kwenye uwepo wako.
Nichukue juu ya mbawa zako Baba.
nichukue juu ya mbawa zako, nichukue juu ya mbawa zako.
Rabayanta. Kwenye uzuri
E
Nakuhitaji.
wako.
Yesu, nichukue jioni ya leo,
Zarababayanta.
Nakuhitaji.
nichukue juu ya mbawa zako, nisogeze.
Ramababosha.
Nakuhitaji.
Rakayamanta.
Nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu,
Nakuhitaji.
Nakatayamosha.
nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu.
Usiwe mbali nami.
Ramababayanta.
Usiwe mbali nami, usiwe mbali
Usiwe mbali nami.
Usiwe mbali Bwana.
Usiwe mbali
nami e Bwana, usiwe mbali
Usiwe mbali
nami.
nami e Bwana.
Bwana.
Kalabasayana,
Usiniache.
Rakuyamanta.
usiniache Bwana, usinipungukie,
Usinipungukie.
Jicho lako Bwana.
Oh, ribaba baba
usinipungukie, usiniache,
Talabayanta.
yakayanda babo sekete bo.
Usinipungukie.
usiniache Bwana, usinipungukie Bwana, usiwe mbali nami e Bwana.
Usinipungukie Jehova. Rabababosha.
Kalabayanda rekasayanda, nakuhitaji jioni ya leo, ninakuhitaji jioni ya leo, usiwe mbali
Nakuhitaji Yesu. Nakuhitaji Bwana. Maisha yangu yanakuhitaji.
Haleluya.
nami.
Rabakuyamanta.
Inua mikono kwa juu. Fungua moyo, nataka utulivu sasa, asiombe mtu yoyote. Nataka nimsihi Mungu akukaribishe, akusogeze. Fungua moyo na Roho Mtakatifu yeye mwenyewe atakuvuta. Atakuvuta. Ni jioni ya kusogezwa.
It is an evening to be close to Him.
Ni jioni ya kukaribishwa na Mungu.
It is the evening of you to be received by God.
Ni jioni ya kuvutwa kwake.
It is an evening of you to go to Him.
Ni jioni ya kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu.
It is an evening to be stamped by the Holy Spirit.
Baba, nakushukuru kwa kuwa najua umejisazia watu
Father, I thank you because I know you kept your people
wasiopiga goti kwa Baali
where they do not kneel in front of Baal.
ndani ya Arena of Liberty.
And in Arena of Liberty, we are your remnants.
Sisi ni masazo yako. Sisi ni watu uliojisazia,
We are the people who you made as remnants.
wale watu uliojisazia.
We are the people who you made as remnants.
Baba, tunakusihi tukaribishe kwenye himaya yako, kwenye baraka zako, kwenye kuinuliwa kwetu, kwenye mpenyo wetu.
Father, we insist upon you. Receive us into your throne, into your blessing, into our uplifting, into our breakthrough.
Kila mmoja mahali hapa, Roho wa Mungu, tembea, gusa maisha ya watu wako, gusa mioyo yao, wakaribishe, wajaze tena, wavute karibu yako.
Everyone in this place, the Spirit of the Lord, walk, touch the life of your people, touch their hearts, welcome them, refill them again, bring them to you.
Omba, naomba usiombe, nakuombea. Fumba macho, inua mikono juu, mpe nafasi. Take over. Holy Spirit. Holy Spirit, take over. Take over, take over, take over. Chukua nafasi Roho Mtakatifu. Chukua nafasi, wewe ndio unayetuvuta. Tukaribishe. Aribayanda bashe, tayari. Tayari, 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 tayari kule nyuma tayari. Tayari Roho Mtakatifu amechukua nafasi. Anaisikia nguvu. Take over. Sheterebakata. Zangarayanda boshekete. Roko bobo rikayanda. Ta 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 ta. Okoroboshe. Ribayanda bosho. Oh, ribayanda raba seke. Take over. Ribayanda rebasaka. Spirit, take over. Take over. Jesus, take over. Hey, fungua moyo. Fungua moyo. Take over. Holy Spirit, take over. Hey!
I cannot do without myself.
Rika ya tara. Hey!
Until you take
Inua Niangalie mimi nyinyi nyote, angalia madhabahu. Fungua moyo, angalia madhabahu. Fungua moyo, angalia madhabahu. Ni neno dogo tu. Nyosha mikono yako, angalia madhabahu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa kuna kitu unafanya katikati yetu. Asante kwa kuwa uko hapa kuwasogeza na kuwavuta kwako. Roho Mtakatifu, chukua nafasi. Chukua nafasi kwa kila mmoja aliye tayari kusogezwa. Kila mmoja aliye tayari kukaribishwa kwa Baba. Chukua nafasi Roho Mtakatifu. Ribaya ndabashekete bosakata. Tikiti bashatarabosekete. Ribaya ndarabasekete roko yandaba. Pokea neema ya kuingia kwenye viwango vipya. Neema ya kuingia kwenye viwango vipya. Neema ya kuingia kwenye utukufu. Kuingia kwenye neema mpya. Nimesema niangalie mimi. Yes, kuna neema inaachiliwa. Hiyo hapo. Ndio, asante Roho Mtakatifu. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Karibishwa na Mungu. Amechukua nafasi Roho Mtakatifu. Amechukua nafasi. Hawawezi kuingia bila wewe. Roho Mtakatifu hawawezi kuingia bila wewe. Hawawezi kufika bila wewe. Hawawezi kuvutwa bila wewe. Wewe ni msaada, wewe ni nguvu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi katikati yetu. Kila anayetamani kukaribishwa na Mungu ni wewe Roho. Ribayanda basha, karibisha watoto wako. Karibisha watoto wako Jehova. Karibisha watoto wako Jehova. Wakaribishe kwako Mungu. Wavute kwako Baba. Watie muhuri wako Baba. Wasogeze. Receive. Sio kazi ya kibinadamu. Atafanya. Sio kazi ya kibinadamu. Yes. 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 Roho amechukua nafasi. Ndio. Rabayanda rabaseke. Spirit take over. Rianda rabasikiti. Jesus take over. Take over. Spirit take over. Hey. Tayari. Tayari amechukua nafasi. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Unaona moto? Amechukua nafasi Roho Mtakatifu. Shandaraba sheketebo. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha kila moja. Nena kwa lugha kila moja. Ribayanda rabakata. Hey! Ribayanda rabayeke. Yes. Yeah, ribakatara yandara. Pokea kwa jina Yesu. Narabasiki tibara. Woo! Hey! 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 Mpe nafasi. Mpe nafasi, mpe nafasi, mpe nafasi. Tunapomalizia mpe nafasi. Nasema mpe nafasi. Nasema mpe nafasi. Nasema mpe nafasi. Waimbaji wangu, inua mikono juu. Nimesema angalia huku. Kuna ambukizo linaachiliwa. Kuna kuvutwa na Mungu. Kuna kupandishwa. Pandishwa wewe.
Yako wazamishe Roho, wachukue juu ya mbawa zako, wachukue Roho Mtakatifu, wabebe leo. Ruhusu akubebe, ruhusu akubebe, ruhusu akuchukue, ruhusu aende na wewe. Ruhusu, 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 ruhusu. Ruhusu achukue nafasi. Ruhusu. Nasema mruhusu, nasema mruhusu, nasema mruhusu, nasema mruhusu. Akuchukue, akuchukue, akuchukue. Ruhusu. Nasema mruhusu. Yes! Panga ya ndabisi. Woo! Woo! Oh yes, karabayanda bashekete. Paparika yandaba. Tata diriko, tata shatabo. Papa, papa, papa. Ruku yodobosh. Tata karayandara bazekere yodorobo zekete koroyanda. Nini niri bakata boshekete. Ah, riba ba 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 ba.
Juu tunapomaliza.
Lift up your hands as we are finishing.
Mikono juu tunapomaliza. Saidieni huyo. Inua mikono juu tunapomaliza. Nasema inua mikono juu tunapomaliza. Roho Mtakatifu hajamalizana na sisi. Tunazo dakika moja. Wewe uliye tayari kwenda mahali katika roho, sema neno hili: ninakupenda Mungu. Unajua mimi nimepungukiwa na utukufu. Maanisha, sema Baba, nimepungukiwa na utukufu. Mimi nimepungukiwa na utukufu. Sijawahi kuwa mkamilifu na sitakaa niwe mkamilifu, lakini ninakupenda. Moyo wangu unakutamani. Jioni ya leo usinipungukie. Jioni ya leo usiniache. Niko tayari kukaribishwa na wewe, kwa kuwa wewe ni Baba. Ninakupenda, nao najua ni kweli sijakamilika, sijawa mkamilifu, nimepungukiwa, maanisha na utukufu, lakini shauku ya moyo wangu natamani kuguswa na wewe, natamani kukutana na wewe. Ninakupenda, nawe unajua na kuonea kiu pamoja na dhambi zangu zote. Nimejileta kwako, wewe uwezaye kuvua dhambi za wanadamu. Nioshe Bwana, nikaribishe kwako. Ni jioni ya leo, sio kesho, ni saa hii Bwana, maana umesema mwenye haki wako akianguka hata mara 7, wewe usimamishaye walioanguka. Nisimamishe. Omba, omba, omba kwa dakika chache. Nisimamishe Baba. Mwambie nisimamishe, nisimamishe. Ni kweli mimi ni mwenye dhambi, nimeanguka na kuanguka, lakini umesema mwenye haki wako akianguka hata mara 7, hata mara 7, huko Mungu usimamishaye. Nisimamishe. Najua anguko kila mara. Mimi ni mtu ninayeanguka kila mara, lakini ninakuomba unisimamishe. Ribayanda mashekete. Ombi la mwisho tunapomaliza, omba, omba kwa dakika chache. Omba dakika chache tunapomalizia. Mwambie nisimamishe. Mwambie nisimamishe. Mwambie nisimamishe. Mwambie nisimamishe. Mwambie niwezeshe kuishi maisha matakatifu. Nitie nguvu. Niondolee kila uovu na kwenda kinyume na ile nguvu ya dhambi iliyo ndani yangu. Kila nguvu ya dhambi ndani yangu, anza kuvunja nguvu ya dhambi. Simama kinyume na nguvu ya dhambi. Kila aina ya nguvu ya dhambi. Nguvu ya dhambi, nguvu ya dhambi, nguvu ya dhambi. Vunja nguvu ya dhambi. Vunja nguvu ya hasira. Vunja nguvu ya masengenyo. Vunja nguvu ya wivu. Vunja nguvu ya dhambi. Nguvu ya dhambi ndani yangu imevunjika. Vunja nguvu ya dhambi. Sin power over me is broken. Vunja nguvu ya dhambi. When Jesus went, I went. When he went, we went. Sin power over me is broken. Sin power over me is broken. Omba. Sin power over us is broken. When Jesus went, I went.
Vunja nguvu ya dhambi. Nguvu ya dhambi ndani yangu imevunjika. Vunja nguvu ya dhambi. Nguvu ya dhambi ndani yangu imevunjika. Alikokwenda Yesu nilikwenda, alikokwenda tulikwenda. Nguvu ya dhambi ndani yetu imevunjika. Hey! Nguvu ya dhambi ndani yangu imevunjika. Vunja nguvu ya dhambi. Nguvu ya dhambi ndani yetu imevunjika. Hey! Alikokwenda Yesu nilikwenda, alikokwenda tulikwenda. Nguvu ya dhambi ndani yetu imevunjika. Nguvu ya dhambi, nguvu ya dhambi ndani yangu imevunjika. Maanisha, maanisha, vunja nguvu ya dhambi ndani yetu imevunjika. Hey! Alikokwenda Yesu nilikwenda, alikokwenda tulikwenda. Nguvu ya dhambi ndani yetu imevunjika. Nguvu ya dhambi, nguvu ya dhambi ndani yangu imevunjika. Ribayanda basheketa. Nguvu ya dhambi ndani yetu imevunjika. Hey! Alikokwenda Yesu tulikwenda, alikokwenda tulikwenda. Nguvu ya dhambi ndani yetu imevunjika. Nguvu ya dhambi, nguvu ya dhambi ndani yangu imevunjika. Nguvu ya dhambi ndani yetu imevunjika. Oh, alikokwenda Yesu nilikwenda, alikokwenda tulikwenda. Nguvu ya dhambi ndani yetu imevunjika. Wewe mikono juu, sema kwa jina la Yesu. Sitakaa tena kwenye dhambi.
Sitakaa tena kwenye dhambi.
Sitaogelea tena kwenye dhambi.
Sitaogelea tena kwenye dhambi.
Kila nguvu ya dhambi ndani yangu na ivunjike kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya dhambi ndani yangu na ivunjike kwa jina la Yesu.
Ewe nguvu ya dhambi ndani yangu, dhambi za kurithi, dhambi za ukoo, dhambi za familia, nguvu yoyote ya dhambi iliyo ndani yangu, iliyotokana na ukoo na familia, ninaivunja.
Ewe nguvu ya dhambi ndani yangu, dhambi za kurithi, dhambi za ukoo, dhambi za familia, nguvu yoyote ya dhambi iliyo ndani yangu, iliyotokana na ukoo, iliyotokana na familia, naivunja kwa jina la Yesu.
Dakika moja, maliza, maliza, maliza. Vunja, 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 vunja.
Kila nguvu ya dhambi ndani yangu naivunja kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya dhambi inayokurudisha nyuma,
Kila roho inayonirudisha nyuma, roho itendayo dhambi, roho itendayo dhambi inayonizuia kwenda mbele kwa jina la Yesu, inayonivuta kwa jina la Yesu na kuangusha kwa damu ya Yesu, na kuvunja kwa jina la Yesu nguvu ya dhambi na kuvunja na kukataa kwa jina la Yesu.
nguvu ya dhambi inayokuvuta nyuma, nguvu ya dhambi inayokuvuta nyuma, angusha nguvu ya dhambi, vunja nguvu ya dhambi, vunja nguvu ya dhambi, katai, katae, mwambie siendi na wewe.
Hauendi na mimi kwa jina la Yesu, na
Yes,
Alipokwenda Yesu nilikwenda, alipokwenda tulienda, nguvu ya dhambi ndani
kukataa. Huendi na maisha yangu, huendi na watoto wangu kwa jina la Yesu, na kukataa kwa damu ya Yesu, na
ndani yangu.
yetu imevunjika.
kukataa kwa jina la Yesu,
Vunja nguvu ya dhambi, inamaanisha, maanisha, maanisha.
kwa jina la Yesu, na kuvunja na kuteketeza kwa damu ya Yesu roho itendayo dhambi na kukataa kwenye maisha yangu, kwenye kazi zangu, kwenye ndoa yangu, na kukataa kwa jina la Yesu.
Yes, vunja nguvu ya dhambi, katae kila dhambi ndani yangu, kila nguvu ya dhambi iliyopandwa ndani yangu, niliyerithi. Vunja, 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 vunja.
Niliyorithi na kukataa, niliyorithi na kukataa kwa jina la Yesu.
Hey! Vunja nguvu ya dhambi, vunja nguvu ya dhambi, vunja nguvu ya dhambi.
Salama ninavunja na kuteketeza kwa damu ya Yesu na kuangusha wewe roho, wewe roho
Pambana na nguvu ya dhambi. Angusha nguvu ya dhambi, ivunje hiyo, ivunje hiyo nguvu ya hasira, nguvu ya hasira, nguvu ya uchungu, nguvu ya chuki, nguvu ya wivu.
kwa jina la Yesu.
Vunja nguvu, vunja hiyo nguvu, nguvu ya wivu, nguvu ya uchungu, nguvu ya kiburi.
Wakaingia kwa jina la Yesu na kuachilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Vunja nguvu ya dhambi, bomoa, iangushe, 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 iangushe.
Roho ya kiburi na kuangusha kwa jina la Yesu. Roho kujiona bora na kuangusha kwa jina la Yesu. Roho ya chuki na kuangusha, huna nafasi ya maisha yangu.
Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi. Mwana wa Mungu, naomba itendee kazi. Vunja nguvu ya dhambi. Dhambi ina nguvu nyuma yake. Kuna nguvu inasababisha utende nini? Dhambi. Hakikisha nyumbani kwako kama unasumbuliwa na hasira, vunja nguvu ya hasira, vunja nguvu ya kiburi, vunja nguvu ya chuki, vunja nguvu ya magomvi, vunja nguvu ya masengenyo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inua mikono juu nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, nakushukuru kwa matendo makuu, ishara na ajabu.
Asante kwa kuwa nguvu ya dhambi imevunjika. Asante kwa kuwa maisha ya watoto wako umeyageuza. Asante kwa kuwa umetenda jambo jipya. Na waweka kwenye mikono yako, e Mungu. Jioni ya leo natamka neema mpya, kibali kipya. Roho wa Mungu, wanapoondoka mahali hapa, acha watamani kuishi maisha matakatifu. Maana imeandikwa tutakuwa watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu ulivyotuita. Baba, tunatamani sana kufanana na wewe, lakini kwa nguvu zetu hatuwezi. Leo unaweza kutufanya tukawa watoto wako, e Bwana. Tukaribishe kwako Mungu mwenye nguvu, uwezaye kubadilisha hatima zetu. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Chukua nafasi uketi. Haleluya. Nataka nikukaribishe mabinti wana jambo lao, naomba waseme kidogo kabla hatujamaliza. Mabinti wa jambo lao, naomba tuliseme kidogo. Haleluya. Lakini kuna ibada ya Ijumaa mahali hapa. Tafadhali mwana wa Mungu, usione ni vigumu sana na usianze kusema oh, sina nauli. Nakwambia hivi, Mungu ni wa gharama. Kama ungeenda kuambiwa kuoshwa nyungu na waganga siku 7, hata kama unatoka hapa mpaka Morogoro, ungekaa huko kwa Morogoro mpaka siku 7 ziishe. Naongea na watu mahali hapa. Yeah, unaenda kuoshwa nyungu siku 7, unaambiwa tena ulete sufuria jipya, kanga mpya, kondoo na kuku na njiwa. Haleluya. Na mauvumba, ubani mushtaka. Haleluya. Na maubani mushtaka sijui. Haleluya. Na marashi ya rozi sijui na maji ya Zamzam. Shughuli lazima ungetii. Lakini hapa kwa Mungu hakuna. Akisema mzigo wangu ni laini na nira ni nyepesi. Nira yake ni kuja tu nyumbani mwa Mungu. Jitahidi, jiandae, una kesho, una kesho kutwa, andaa nauli yako, hakikisha Ijumaa usikose kwa sababu ni fire. Mwambie mtu ni fire. Mabinti karibu, karibu minister.
Shalom. Tutakuwa tuna ibada ya Binti Makini tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2024. Mabinti wote mnakaribishwa. Theme ya ibada yetu ya Binti Makini ni binti na utukufu. Ndio, binti na utukufu.
Yes.
Tarehe 25 mwezi wa 5 ambayo itakuwa wiki 2 kutoka sasa. Mnakaribishwa mabinti wote. Mnakaribishwa mabinti wote. Jamani, mabinti wa nyumbani mwa Bwana, mabinti wa Arena of Liberty, naomba mje na watu mabinti wengine wapate neema tunayopata hapa kila siku.
Na waalike.
Msiache binti hata mmoja, hata kama yuko dhehebu gani, mlete. Hata kama ni Muislamu mlete. Wote wanaotaka kuja nyumbani kwa Bwana walete. Mimi ni product ya Binti Makini mwezi wa pili mwaka jana, na niko hapa mpaka leo.
Yes. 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 Yes.
Kwa hiyo kama mimi ni product na niko hapa na namtumikia Mungu nyumbani kwa Bwana, utaweza kuleta product nyingine ibaki mtumikie Bwana, kwa sababu hii ni kazi ya Bwana na sio kazi ya binadamu.
Yes. Yes, yes, yes. Yes.
Kwa hiyo mabinti wote, tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu kutakuwa kuna jambo letu. Jambo letu ni la kwetu kuanzia saa 8 mchana. Saa 8 mpaka saa 12.
Saa 8 kamili wao wameshafika.
Yes, saa 8 kamili tunafungua ibada kwa maombi. Tutafanya praise and worship ya ajabu sana. Worship team yetu iko makini mno.
Hatari na nusu.
Yes, alafu tuna ibada ya neno ambayo imejaa moto wa Roho Mtakatifu unaowaka. Yani utatula kila kitu, utatosha tuwe wasafi. Yes. Tunakuja hemani kwa Bwana tukipokea Roho wa Bwana. Binti, hatuwezi tukakaa hivi hivi. Sisi ni watukufu. We are moving from glory to glory.
Yes.
Utukufu mmoja hadi utukufu mwingine.
Yes.
Njoo ulete binti mwingine apokee utukufu wa Bwana. Apokee Roho Mtakatifu kwa upya. Ni siku yetu. Sisi ni binti.
Na wamama wote wasikose.
Na wamama pia msikose.
Lazima
Mje na mabinti wenu.
wawepo kuwatia joto. Haleluya.
Amen.
Sare.
Sare tulisema black and white.
Mko rohoni.
Tulisema black and white.
Yeah.
Kwa hiyo njoo umevaa white yako iliyopendeza, black yako. Ukitaka ku mix and match sawa, lakini black and white.
Yes.
Tunatoa ile weusi tunaleta weupe ndani ya nyumbani kwa Bwana.
Yes.
Black and white. Sawa, tunakaa tunapiga picha tunapendeza na mama yetu, si ndio?
Sawa sawa.
Tarehe 25 mwezi wa 5. Ulete na binti mwenzako, hata kama hataki, yani mteke aje nyumbani kwa Bwana.
Mlipie nauli, mwambie. Mwambie mlipie nauli.
Ndio anamteka, yani hata kama hataki kulipa nauli unamteka, unambeba.
Unajua kama kidnapping ile unafanya hivyo, unamleta nyumbani kwa Bwana. Amen.
Hallelujah. Amen.
Tusikose tafadhali.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Haleluya. Tutakuwa na hilo kongamano la binti makini, tafadhali hata wamama msikose. Haleluya. Maana watu wengine wasiojua na watu wazima. Mwana wa Mungu, neno la Mungu halina mtu mzima wala msichana. Huo utukufu lazima na wewe ukupate. Itakuwa sio ya kawaida, ni ya utukufu kweli kweli. Tutakuja kupandishwa kwenda utukufu mwingine. Lakini pia Ijumaa hii tuna ibada nzuri sana, ibada iliyojaa uweza na nguvu za Mungu. Na Jumapili pia kuna ibada inaitwa Fire ya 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 ya. Haleluya. Kutakuwa na moto unaowaka mahali hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako ni ibada ya moto. Ni ibada ya moto, consume fire. Haleluya. Hakibaki kitu. Haleluya. Leo ni siku njema kabisa ya kumtolea Mungu za sadaka zetu zo njema. Basi chukua sadaka yako iliyo njema, maana Biblia anasema asiwepo hata mmoja anayeingia nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Chukua sadaka yako ya fungu la 10, chukua sadaka yako ya mbegu, chukua sadaka ya shukrani, leta tumtolee Mungu. Baba, nakushukuru kwa kila mmoja ambaye amekuja kwenye ibada leo. Asante kwa ajili ya dhabihu hizo ambazo anakutolea. Bwana, nasema asante, matoleo haya napate neema na kibali, yafanyike ukumbusho, kafanye yakazae matunda 160 30. Kila unachokifanya kibarikiwe. Naomba na kuamini, amen. Chukua sadaka yako iliyo njema, tumtolee Mungu. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa jioni ya leo? Ijumaa usikose, sio ya kawaida. Haleluya. Jumapili itakuwa ni ibada ya kibabe, ibada ya deliverance and healing. Haleluya. Ni siku maalum kwa ajili ya ibada ya deliverance and healing. Haleluya. Haleluya. Apostle, funga ibada. Boniface, funga ibada.
Viewers online, mnaweza mkatoa kwa namba iliyoonekana kwenye screen yako chini. Namba ni ya M-Pesa. Unaweza ukatoa zaka yako na madhabihu yako yote na sadaka yako ya ibada ya leo, neno la leo. Na kwa nyinyi mnaoelewa Kiingereza, this you can give through the number that is under your skin, under their screen, namba iliyokuwa chini, under your screen. You can give your tithe, you can give your offering, you can give your seed in the name of Jesus, and you'll be blessed. Amen.
Tusimame tuweze kuahirisha ibada yetu. Tushike neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Amen. Shalom. Neema ya Mungu iwatangulie. Tujitahidi kuwahi Ijumaa. Ibada yetu ni saa 11 kamili. Mwalike mtu mmoja. Haleluya. Amen. Shalom.